Baby, don't touch me there. Mikono weka juu.
In the air.
I say touch me there. Yeah. Shuka down low.
Me there. Mko aje mnakaa tu ma superstar, like mnakaa mlizaliwa na gogos.
Same.
Katoto kametoka kako na gogos.
Umejuaje?
We blame the future. It's too bright. The future is too bright.
Wewe. So mnaongeanga Kiswahili mkiwa uko Norway?
Huwa tunaongea like we're within ourselves. But kuna venye like shembeteng tunaipiga.
Wacha?
Sina shembeteng.
Nimesikia ati tuko tifi. I don't think someone says that.
Si ni wazi
Fezo, hebu tuwapoteze.
Nani anasemanga tuko tifi?
Fezo tuwapoteze.
Lakini Sheng ya Fezo ni ya Kibokter. Anaweza kuambia naenda kutuna.
Kutuna ndio?
Exactly. Unajua mimi ni Gen Z
Ati anasema utashikwa na maponyi.
Hiyo ni ananyuki, hiyo ni ananyuki. Hiyo ni ananyuki.
Amedunga maoruaro.
Wase wa Ocha ni wajanja kushinda wase wa Nairobi.
Exactly.
That's what they think.
How?
That's what you guys think.
That's what they think.
I'll explain.
Lazima hivyo.
Let me explain. Let me explain. Hata na language washa kushinda. Wewe unaongea Kiswahili Kizungu, yeye anaongea Kijaluo, Kiswahili Kizungu.
Kizungu, eh.
Done. Kitu ya pili wanakujaga kuchase. Wase wote unaona make it in Nairobi. They were not born here.
Wase kukam.
Wako na njaa.
Of course, wase wa kukam bro.
Wako na njaa.
Ndio wanakujaga wanawanyang'anya hadi pesa yenu.
Kwa group chat yetu.
Same.
Ukieka ati for example kutaka kwa trigger sasa andika good night.
Ai.
Unasikia tu voice note.
Ama inadeletiwa.
Sasa anaweza kutoka kwa group wakurudishe tu.
I'm a guy. I'm express love to each other at all.
Ai, hatuna hiyo time.
Hi, Third Wheelers. You're listening to the GLM Podcast.
With me, Owino.
And I'm Bridget.
And we're here with
Matata.
I am Jipe Max before nipeane.
Surely.
Ngoja turudie.
Mbaya hiyo.
Jipe Max.
Hebu rudie hiyo.
Ati
Hebu clip it.
Turudie.
Clip it.
Jipe Max sahi sahi before tuwape.
Umeona?
Aya, turudie.
Sasa tuko na Mwakenya.
Turudie. Sawa.
Aya, 1, 2, 3, go.
Hi, Third Wheelers. You're listening to the GLM Podcast.
With me, Owino.
And I'm Bridget.
And we are here with
With
Matata, Matata.
Hey.
Hadi umesema mara mbili.
No, if it's too nice, you have to say it twice.
Wait, come on.
Sawa, ile round 1 mlikuwa na like 2 out of 10. But most improved students.
This one mko like 6 out of 10.
6 out of 10 thereabouts. Yeah.
Hiyo ni ushaona ile exam teacher ameweka mfail tu.
Hapana.
Ashamua,
Considering nyinyi artist hata mnafaa mkwe inafaa kwa very easy like 10 out of 10 but
Yeah.
Yeah, tuna take the L, but such is life.
Next time
Makosa ni yetu.
Makosa ni yenu.
Makosa ni yetu.
Yeah.
But mko aje mnakaa tu ma superstar like mnakaa mlizaliwa na gogos.
Same.
Katoto kametoka kako na gogos.
Umejuaje?
We blame the future. It's too bright. The future is too bright.
Wewe. Come on. Hata mimi nimewajoin when ndio ko order now.
Yeah, you can kama unahitaji ku look someone in the eye, it's me today.
Hello.
But nasikia mmetoka kudance.
Yeah.
How was that?
Oh, it was freaking amazing.
Yeah.
Tulikuwa kwa studio of one of our friend anaitwa Chiluba.
Okay.
So he usually have like kids from Kibera, sometimes Dandora that come in his studio after every 3 weeks. Manze hawatoi wana dance.
We.
Tumeemeshwa lakini by the way. Wamepeleka
Mmejua nyinyi wazee.
We're still young, we're still young. Nguvu bado iko.
Oh, nguvu iko.
I think tumejua si ni wazee compared to who we are with.
Yeah.
Compared now, si ni wazee because we are always used to be, we are the coolest, we are the youngest.
Bana.
Ni sisi tuna ball, ni sisi tuko na the good knees. Lakini leo magoti ilikataa.
Na watoi wako na energy.
Yeah.
Watoi wako na energy. Oh, but that must have been nice.
Yeah.
I'm happy for you guys. Na karibuni Kenya for the Mnajua how many round trips mmemake by this time?
Karibuni nyumbani.
Like mmekuja how many times?
We,
Anyone keeps count over the years.
Eh, ilipotea.
Ilipotea?
Imepotea.
Ilipotea.
Yeah.
Hey, but karibuni.
But at least 3 times a year.
Three times a year.
Yeah.
Three times.
Okay, that's not bad.
Enye I see mbona ni lab tech, like numbers ziko nini? Waliniambia ni lab tech. Alinidanganya.
Ah, ukweli?
Ni lab tech.
Lab tech. Alikuwa ashiki kitu chem.
Oh,
Oh, but
Yeah, so wakitaji kijana alete Bunsen burner,
yeye ndo anakimbilia.
anaendea.
But then ulikuwa kazi ya lab
Lakini lazima aende na picha. Juu
Yeah.
tech.
wala juu. So anaenda
Oh,
Anaenda, yeah.
anaangalia.
okay.
Alafu ujue shule yao ilikuwa hawana lab.
Oh, so alikuwa tech wa?
But
Hamkuwa na lab.
mi na blame the government.
Bide.
Wakuwekea lab.
Hawakujenga barabara ya gari kuja sasa kuje tujengee lab.
Hawakujenga.
Yeah.
Oh.
Juu sasa ni desert, unajua ngamia tu ndio ziufika huko.
Guys, sa mlisomaje bila lab?
Oh.
Ke mlikuwa mnasomaje?
Nasoma tu kijeshi tu,
Mna cram tu.
Si mnaonyeshwa picha.
Mnaambiwa imagine
unachorewa tu.
Picha tu.
a Bunsen burner.
Ni uongo bana.
Mara yake ya kwanza aliona Bunsen burner, unajua ni akifanya exam.
Oh, shout out Isiolo.
Sasa zile zimeletwa na gava.
Damn.
Na mnaamini?
Eish.
Sasa nimerealize nyinyi wa shamba.
Sisi si washamba.
Like unakaa ni kama umepitia hiyo reality. You look like it. Anyway, nataka tucheze a very simple game.
Very simple.
A very simple. Ni like continue the word challenge.
Okay.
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 So the challenge is useme a word that's made up of two words, like girlfriend ama armrests, like two English words. So we ukisema girlfriend, endele anza na word yenye inaanza na friend something, then
Okay.
Sawa.
tuendelee hivyo.
Sawa.
Sawa.
Then ukishikisha kwako
Bu.
Umelose.
umelose.
Sawa.
Yeah.
Okay.
Aya.
Thank you.
Let's go.
Tunacheza na maneno.
Mfikirie.
Tuone kama mnaweza fikiria.
Wacha tuone,
Aya.
Wacha tuone
wasanii.
Ay.
wasanii. Lyrics wa
Twende.
Nitaanza, mi nitaanza.
zinakujaje?
Disclaimer, don't judge us with here, tumechoka.
We are judging, we are judging. We are judging.
Aya, nani?
Let's go.
Faster, faster, wacha tuone.
Naanza wapi?
Tunaanza side gani? Tuanze hapo.
Nitaanza.
Amesema
Haya.
PayPal.
si tufikirie mwenzako.
Mimi ni sawa, mimi niende.
Fikiria anaenda kusema ni aya mwenye aya.
Sema tena.
Nimemtega hapo. PayPal.
Wait, inaendaje?
Hivi.
To actually
Okay.
Hivi.
mwenye so, maybe tusiweke hivyo.
Inafaa iende hivi chronologically.
Whoever thinks of it, ya wa kwanza mwenye anaweza
Yeah.
Okay.
continue.
Mwenye wa kwanza na mwenye anaweza continue.
Hiyo ndo fun.
Okay,
Just
Haya, sawa.
sawa.
jump in.
Haya, PayPal.
Sasa sema.
Okay.
Oh, unaweza anza.
Anza tena.
Anza.
Okay, PayPal.
Amkal.
Eh?
Ai, wewe wacha uongo,
Anza na
Hakuna.
uongo, uongo.
pal.
Very guesswork.
Pole. Ni continue.
Continue na kitu.
Continue.
Oh,
Sema tena.
PayPal, so anza na pal.
nimefikiria ni rhyme ya mwisho.
Continue.
Okay, I can choose another one.
Hapana.
Okay.
Continue.
You choose another one.
Usichange.
Chicken Inn.
Indoors.
In and out. Oh, sorry.
In house.
Doorstep.
No.
Don't
Yes.
Ngoja, I think wase hawajaelewa. Kwanza huyu.
Like machopi tumeelewa.
Tumeelewa.
Kwanza huyu.
We ngoja.
Wewe hujaelewa.
Aya, so the last word of the word ndio
Yeah,
Oh, you
unafaa kuanza nayo.
Ndio unafaa uanze
nayo.
so ni pick up and kill it.
nayo.
Yeah.
Get you. Ya mwisho.
Okay.
Haya.
Alafu inaenda.
Aya, so
Wacha nianze, wacha nianze.
Anza tena.
tulikuwa ulisema?
Anza.
Nimesema doorstep but tunaweza anza tena juu ametuharibia.
Doorstep. Anza tena.
Haya.
Sawa, anza.
Mannerless.
Less mannered.
Less
Less mannered.
less fortunate.
Okay. Guy.
Yeah, nice.
Less fortunate, yeah?
Fortunately. Does that count?
Akuwa count, hujasema jina ingine.
Fortunate enough.
Aya, tuanze.
Tuanze tena.
Ya ingine.
Step in.
Eh?
Step in.
In step.
Step brother.
In the
Freddy, game imekukataa.
Mi wacheneni na mimi vitabu si kusoma.
Aya, wacha ni ring lights.
lightning.
No, lights out.
Hizo si two words.
Oh, lighthouse.
Lights out.
Lights up.
Lighthouse, ehe. Housekeeper.
Keep out. Keep up.
Karibu niseme goalkeeper.
Goalkeeper, kama nilikuwa niseme goalkeeper.
Keeper goal.
Keeper goal. Ai.
Uh-huh. Tuko wapi sahi?
Tuko wapi?
Goal. Tunaweza enda
Tuko
Keeper.
tuendelee tu.
housekeeper.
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 Tukaenda keeper goal. Kuna kitu inaanza na Kipsigi.
Hakuna kitu inaanza na Kipsigis.
Keep keep.
Hiyo iko sawa. Keep singing.
Keeper Kipsigi.
Yeah, inawaka.
Kipsigis.
Okay, keep singing. Tuendelee. Giz giz.
Haya.
Giz giz.
Aya, wacha nianze. Microphone.
Phone booth.
Booth house.
Oh, kwenda.
Keep it does not need to be a booth house.
Kuna booth house.
Kidogo niseme buti.
Alafu mwingine endelee na nini?
Ah, si kwa sababu niko na buti.
Okay, haya.
Umesema booth house.
Yeah.
Housewarming.
Warming up.
Okay. Uptown.
Upscale.
Oh, okay, upscale.
Yeah.
Upscale.
Scale down.
Downtown.
Yes.
Town up.
Townhouse.
Tunaweza toa huyu kwa game.
Townhouse iko sawa?
Townhouse iko sawa.
Townhouse, so tumerudi kwa house.
Townhouse.
House party.
Party party.
Party pupa.
Party pupa.
Umesema party party.
Hiyo game imekataa leo.
Hii ndo unapata kwa public schooling.
Okay, hiyo ndo amelose. Si wengine tumewin.
Already tunaweza tell lyrical genius mali yuko na hayuko hapa.
Hayuko hapo.
Ah, zangu ni za tabia mbaya, hizo ndo nimezoea.
Unaweza anza moja ya tabia mbaya.
Anza moja basi to follow your lead.
Big dick.
Hey, dickmatized.
Dictionary. Dictionary.
Oh.
But Dick Matize. Matize umetuweza hapo.
Umesema hadi umesema
Dickmatized. Mataya. Okay, bye.
By Tarzan.
Na majina za Kiswahili?
Aya, sawa. I mean,
That's perfect.
tujaribu.
By that fanya Kiswahili.
Njema.
Yes. Okay.
Ati what did you say?
Siku
Siku njema.
Siku njema.
Ai.
Hakuna.
Hakuna jina.
Njema sana.
Kiswahili imekataa.
Njerai.
Yeah, Njera is funny.
Hakuna usiku kucha.
Njera is funny.
Ooh.
Usiku kucha. Kucha kulichele.
Kucha kutwa. Ah, we. Kucha kutwa siko?
Ai. Kucha kutwa.
Kucha kutwa.
Eh.
Ah.
Kutwa.
Kutwa uchi.
Kutwa sana.
Kutua lock.
Kutwa lock.
Kutwa lo.
Kutua lock.
Aya, lock in.
Kutwa loki.
Inside out.
But that was lovely.
Tumebat.
Mnaona kama nyinyi kama wasanii mnaona mmefanyaje?
Bado mimi sitaki game.
Mimi naona umeturudisha shule na ndo mahali tulikimbia.
Ndo hivyo mali mlitoka na wewe nimenotice huja participate.
Mimi?
Richie.
Alisema downtown nakumbuka zake.
Downtown.
Richard participate.
Na ulisema kadhaa actually.
Na alisema downtown juu
Actually mimi ndo winner kwa hao wote.
Ay.
Yeah.
Ai.
Ai.
Actually, who, nani? Ule nini?
Okay, then I'm number 2.
Fezo ametry.
Eh.
ni mimi unaita ule.
Ati ule.
Unajua bado uko mbali na mimi, but like simuoni.
Sasa yani.
In case you're wondering.
Ati huyu.
Hapana.
Aya,
Ati huyu ule.
Simuoni.
sio peke yako muonaji, hata kamera.
Sasa niwaambie.
Hata kama muona.
Bila light hawezi muona.
Kamera imonangi.
Na saa hiyo unaniona?
Yes, I
Sai.
Unasema mimi ni mweusi?
nakuona.
Lakini acha niseme kweli, you guys have been pranked.
Ah.
Tulikuwa tunajifanya tujui.
Juu ya?
Ah.
Got you, got
It works, it works.
Uongo.
Yeah.
Si ni maprankster wanoma.
Uongo.
Prankster wa Roma.
Hauko unajua it's okay, imagine.
But mi nitawa forgive juu mnajua Norwegian, like mnajua another language yenye si hatujui.
Sa yeah, vika yeah, vi kan snakke norsk.
yeah.
Oh.
Yeah, hadi wametuletea chocolate by the way.
Milk shot.
Inaitwaje?
Milk chocolate.
Milk chocolat.
Yeah, ndio hivyo.
Eh. Accent yake.
Mnasema hivyo tu nimesema vizuri?
Ah.
Ngoja.
Milk chocolate.
Milk chocolat.
Eh.
Yeah.
Milk chocolat.
Hapana.
Chocolate.
Milk chocolate.
Hapana.
Aya, semeni haraka haraka ni
Milk chocolate.
Richie waambie.
Milk chocolate.
milk chocolate.
Milk chocolate.
Yeah.
Milk chocolate.
So you have to swing a bit and then the day has to go down.
Norwegian iko very singy.
Yeah, so milk
Ah.
Yeah.
chocolate.
Milk chocolate.
So like mko very fluent in it.
Yeah.
Cool.
Ah, kuna wengine niliwakataa.
Nani?
Tunajaribu tu.
Naweza guess.
Kila mtu ajiongelee.
Naweza guess.
Alijaribu miaka
Naweza guess ilikataa nani sahi?
Hebu sema.
7 10.
Sema.
Inakaa wewe imekukataa.
Nei, jeg er veldig flink til å snakke norsk, da.
Ah.
Hey!
Hva mener du?
Okay, imekataa ule.
Umejuaje?
Wasa du?
Ndio hiyo anasema.
Snakke du med?
Umemshika leo.
Actually mwenye imekataa hayuko hapa, kwa background ni manager.
Mm. Eh.
Oh, Likolo.
Yeye ndio imekataa kabisa.
Ajabu. Anaongeanga, unamuuliza which language is that?
Anaongea Kijaluo.
Ah.
Anadua nyore tu ule jamaa.
How hard or easy is it to navigate in Norway without knowing their language?
Manzi?
It's very easy kwa sababu everybody can speak English, but they refuse to.
Mhm. Okay.
Kwa sababu it's a sense of national pride. Kila mtu ako like, ukiongea Kinorwegian kuna just something you get closer like, ah, we ni wetu.
Mm. Mhm.
But like English, everybody's very fluent because English ni like a second language, but people don't use it.
Yeah.
Okay. So si kasi na Kiswahili.
Oh.
Like we understand but we don't use it like that.
No.
Like Kiswahili. But pia ina depend ni wapi.
Wapi? Ina depend wapi.
Hapa Kenya. Yeah, ina depend mse uko wapi.
Juu ukiangalia ka ukina Fezo Isiolo.
Hakuna mtu anaongea kizungu huko.
Yeah.
So ina depend ni wapi.
Actually, he's the first one in his family wameongea kizungu.
Kwa ule, kwa kina ule.
Yeah, huyu jamaa Lakini shida yake alienda
Really? You know I can tell. I could tell by the way.
Mimi nauliza.
akala na ngoma za rap. So Fezo akiongea anaongeanga kama America.
Oh.
America, yeah. Alafu watu wanadhani
Unajua hiyo ndio shida yake.
Ah.
anajifanya kwa sababu iko na accent ya Kimeru.
Okay. Oh, makes a lot of sense.
Unasikia venye wanasema, oh, niliwaambia nyinyi wa shamba. Isiolo kizungu ilifika.
Hebu ionge.
Hakuna kitu
Ionge.
Ionge.
I tell you, you hear something.
Kama
You understand?
A step at a time.
A step at a time.
But cha muhimu ni uhai.
You know what I mean?
Yeah.
Cha muhimu ni uhai, walai.
Yeah, English is just a language.
Yeah.
Ah, hiyo lugha ya colonizer jo.
Si measure of intelligence.
Yeah,
Because kama
Yeah, that's true.
that is very, very true.
yeah.
So mnaongeanga Kiswahili mkiwa uko Norway?
Huwa tunaongea like we're within ourselves. But kuna venye like Shembeteng tunaipiga.
Sino shembe tivi.
Wacha? Nimesikia ati tuko tifi. I don't think someone says that though.
Aye. Si ni wazi Fezo, hebu mic test, mic
Fezo, hebu tuwapoteze.
Nani anasemanga tuko
test. Twende, twende.
Fezo
tifi?
Lakini shida sheng ya Fezo ni ya Kibokter.
tuwapoteze.
Anaweza kuambia naenda kutuna.
Tunando?
Wewe kwenda zako.
Exactly. Unajua mimi ni Gen Z kama wewe.
Ati anasema utashikwa na maponyi.
Yeah.
Una maponyi.
Hiyo ni ananyuki, hiyo ni ananyuki jo.
Ati amedunga maoruaro.
Hiyo ni ananyuki. We, Richie anaamka asubuhi anauliza, ni aje Tiabe iko? Unashangaa, eti Tiabe.
Tiabe.
Ati wapi njumu zangu?
Tiabe.
Nani anaita njumu?
Okay, njumu najua.
Kuna zenye zina land.
Njumu iko sawa. Tiabe ndugu yangu.
Uko na finje.
Finje. Bado anasema finje.
Kuna finje.
Za
Atoke nje huyo.
Ama blue, anasema blue bado.
kitambo.
Richie ako na Richie ako na hadi sheng ya Kikuyu.
What is wrong?
Huko kwao.
Ebu
Oh.
Kama chwani anaitaga mbepte.
Like
Mbepte.
Mbepte ni nini jamani?
But unajua ndio first language yangu. Kikuyu.
Sheng.
No, Kikuyu.
Kikuyu.
Mimi wakati like all of us, for example, wakati you're speaking to you, ukijiongelesha ndani ama ukifikiria, I think
Ukijiongelesha.
In Kikuyu.
talk nini in Kikuyu.
Ni Kikuyu.
So you're saying mbepte ni Kikuyu?
So
Mbepte is Kikuyu?
Mbepte.
Sina habari.
Hiyo sijaisikia.
Mbepte. Hujaisikia?
Hiyo bro, umejijengea hiyo wala.
Leo umesikia leo.
Hadi mimi naona Wakikuyu
Actually ni Kimeru.
Hiyo umejijengea.
Actually ni Kimeru.
watajam sana hapa.
Manze,
Ebu wewe unajiongelesha na lugha gani?
English, Kiswahili.
mi English tupo.
Ai.
English tupu.
Yeah.
Hebu jiongeleshe sasa kwa roho nisikie. Hebu jiongeleshe ni kama unasema unaniongelesha. Jiongeleshe.
Ndio maana unaona hamwezi tap in kwa
Usiseme.
Si nimejiongelesha.
your ancestors. Ancestors unaona ancestors hawajui kizungu.
Kwani nyinyi
Wanajua.
thoughts zenyu zinakuwa ati ancestors hawajui kizungu?
Hawajui.
Wanajua.
Wewe wako by the time ancestors wako walikuwa meli haiko imekam.
Hawezi connect, by the way.
So walijuaje kizungu?
So kuna language barrier.
Oh.
Yeah.
So walikuwa wanaongea tu kai.
Okay. Kwani wewe pia unasikianga na Kikuyu?
No, for me, I only understand English. I cannot say speak any other language.
You know, I get you. I understand
So,
Okay.
you.
yeah, my ancestors, they speak, yeah, you know.
Itabidi wameongea.
Yeah.
Wanasikia Kiluya peke yake wewe acha.
Yeah.
In short,
Ndanya khanya ndanya khanya chiri bana.
Buhana.
Ndiposa sasa.
Ndiposa.
Sareni bana, sareni.
Au mpaka useme kamatako hapa papa.
Kama tako hii.
But then unajua, we have this thing where, okay, I'm about to say we, but Bridget alichapa, where tunashortenisha words to with a nyez.
Oh God.
Yes.
With the what?
With a nyez, like
Yeah.
Ebu, put it to context.
nyez, like tulikuwa na Hilda Watiri, so tulikuwa tunamuita Watinyez.
Ruanyez. Watinyez.
Otinyez.
Like
Matanyez.
Matanyez.
so yenyu ni Matanyez.
Matanyez.
Ah.
I just saying.
Yeah.
Matanyez.
By the way, we have a friend who talks like that.
Pezoni.
So
Yeah.
Kish.
Kish.
oh, mwenye ametu welcome.
Yeah.
Na nilijua huyo tutapeleka nambari huyo, by the way.
Yeah.
Unajua nini?
Anaitaga Matanyez.
Ah, yeah, na kaganyo.
No.
Oh,
No, anafanyanga nyo na nyez.
Matanyo.
matanyo.
Nyo na nyez.
Yes, yeah.
Oh, sasa
Tutaagree.
Ni Ongwaro huyo.
tuseme kama place kama Ruaka tunasemanga Ruanyez.
Ronyez.
Rwanyez.
So utakuwa rinyez.
Yeah.
Rinyez.
Yeah.
Na nyonyo sasa itakuwa?
Nyonyez.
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 Sawa.
Na Marcus Manyez.
Nyonyez. Na mbona hiyo ndio kitu ya kwanza umefikiria kutranslate?
Manyez. Mbona fikiria nyonyo kitu ya
Yeah?
Mbona hiyo ndio kitu ya kwanza umefikiria kutranslate?
kwanza?
Nyonyezi.
Mumejuaje anapenda?
Juu hiyo ndio kitu ya kwanza nilimeet wakati nilikuja hii dunia.
Au tumeona.
That's true. That's true.
Ah.
Yeah, so niko nayo unajua.
Lakini sasa unajua lakini ni nini?
Umejitetea.
Back to sunglasses, unajua kwa nini tunavaa?
Yeah.
Richie when he was young, the mother could not look, angemwangalia kwa macho, so alikuwa na breastfeed kama mamake amevaa shades.
Shit.
Ni superstar.
Imagine.
Hey.
So hujaiona macho ya mama?
Sasa hii nimeiona.
Oh.
Yeah.
But ku breastfeed Umevaa madini na ka weird.
Ilikuwa interesting.
Ilikuwa
Nikaa kudishi ukiona TV ama nini, you eat more, si ndio?
Yeah.
Ni interesting.
I see. I see. I see.
Okay.
Sharp.
Sika kwa Isiolo huko najua yani, sijui kama una get.
Hey,
Mavumbi vumbi.
Isiolo ilikosea wapi watu jamani?
So as clearly mnaweza ona Matata imetengezwa na watu wawili wametoka ushago. Now we have the City Boys, me and Marcus.
The cool one.
Oh, nyinyi ndo City Boys.
City Boys.
Ah, ni Nanyuki na Isiolo.
Hata Hata ukiangalia hivi bila si kuongea, nani anakaa msee wa city na ocha?
Tumeleta vijana town.
Wewe tuambie.
Tuambie tu.
Tuambie.
Tuambie tu.
Okay, unakaa ocha by the way.
Exactly.
Acha.
Asante sana.
Acha mambo wewe.
Huwa alikuja na basi hapa.
Nikwambia, ujitete ndo tuone.
Hii podcast itaisha. Kuna vitu zenye ni madharau. Acha
Unaona huyu alikuja na ile basi iko na pia wanyama na sile footballer.
Okay. Ehe.
Kuku na mbuzi because inatoka sia ndani huko.
Uko sia.
Na ziwezi iko juu because juu kushaja vitu. So unapata Fredi na amesimama, kuna kuku hapa, mbuzi, nini.
Mbuzi.
Kuja nao Nairobi.
Acha nikwambie kweli, mi kama unaona I'm a proper Nai boy. Hata Nai boy namnyang'anyia jina.
Okay.
That should be me.
Okay.
Nai boy. So nime
Mbona hatuoni?
Exactly.
born and bred. Pale uko almost right. Ni Christmas tulikuwa tunabebanga kila kitu tunapeleka ushago.
Ushago. Okay.
Au ni kina Marcus.
Oh, from the city.
Hata nyinyi.
Yeah.
Au ni kina Marcus, si unajua.
But Waluo ndo wanakuanga na hiyo tabia.
Tulikuwa tunabeba. Pia sisi tulikuwa tunabeba. Tulikuwa tunabeba.
So mmehama?
Si hatuna kitu ushago. Sisi Nairobi tunaenda kutumia ushago.
Oh, sorry.
Oh.
Oh, like hamna gas viti na nini ushago.
Hadi mabeseni manini.
Maviti manini. Alafu unajua pia walikuwa wanaamini ile kurogo. Vitu unaweza rogo zinaweza ibiwa so.
Oh, alafu unarudi nayo.
Machakos Country Bus kila kitu juu. Tukifika hiyo shughuli tukimaliza tunaambia haya tutaonana.
Ndio maana unajua unaona hizo basi nashanga kwani wase wanafanyanga shopping kila saa wanaenda ushago.
Zimejaa vitu.
No, ni hakuna vitu ushago mnabeba.
Oh, damn, au uko na nyumba moja.
Mnapeleka.
Rich kids, we can't relate.
Sorry, we can't relate.
Exactly.
Yeah.
Clock it,
Just
Clock
clock
joking.
it.
it, clock it.
Just joking.
Cha muhimu ni maisha.
Cha muhimu, unajua hadi mimi ni wa Siaya, Sianyezi.
Sianyezi.
Sianyezi hapana.
Yani
Hadi mimi ni wa Sianyezi.
Na mimi ni wa Ugunyezi.
Wewe ni wa Ugunyezi.
Ugunyezi. Mimi ni wa bonyezi.
Unajua
Wewe ni wa Bonyezi.
Bonyezi.
Bondonyezi.
nilikuwa sia hii Januari.
Ati Bolognese ina sound.
Ulikuwa Siaya? How was it?
Kati ya bonyezi na bolognese gani better?
Ina sound Italian delicacy.
Ilikuwa a bit
Bonyezi.
Bolognese.
of culture shock ish.
Bolognese.
Alienda Siaya akakuwa na culture shock.
You know what? Alienda Siaya kwanza akarudi akiongea Kijaluo.
Juu ya?
This guy anaongea Kijaluo sasa.
Oh.
Wacha.
Seche prang'wen gaboro mondo Matata owuog Nairobi.
Matin matin.
Donge.
Sijui umesema nini.
I feel like hiyo
Yeah?
Nikija Wajaluo wako, unaweza
inakaa uongo hiyo.
Ah, si uongo.
verify. Rudia, rudia, umesema urudie.
Rudia rudia hizo sikie.
Seche prang'wen gaboro mondo Matata owuog Nairobi. Donge.
Najua tu si ndio.
Ah, mamwala.
Oh, imeeleweka.
Wamesema nini?
By the way, hao ni Wajaluo wa Nairobi.
Okay.
Pia hawajui ile ya ndani.
Wamesema nini?
Hii labda Costa translate hii.
Mnajua ni aje? Hawa ni wa Kiambu.
Ah, ndio hiyo.
Kina nani?
Ngoja.
There is no, amuelewi Kijaluo?
Asanti, si ndio? Si niko ndani?
But kuna something angwen. Angwen ni 4. Okay. Yeah.
Oh,
yeah,
Huyu ni mtu lugha
that is
it's hard.
Huyu ni
gani wewe?
okay.
Mjaluo. Si ni Wajaluo.
Na ujui lugha yenu?
Nani? Hawa.
Si wote ni Wajaluo but hatujui.
Actually, unaona wase hivi venye Freddy anajifanya sasa bonta au sijui wajanja. Kitu nilirealize wase wa Ocha ni wajanja kushinda wase wa Nairobi.
Exactly.
That's what they think.
Aje? How?
That's what they think,
That's what you guys think.
I'll
of course.
How?
Lazima mtafeel hivyo.
explain. Let me explain.
Eh?
Hata na language washa kushinda. Wewe unaongea Kiswahili Kizungu, yeye anaongea Kijaluo, Kiswahili Kizungu.
Kizungu eh.
Done. Kitu ya pili, wanakujaga kuchase. Wase wote unaona make it in Nairobi. They were not born here.
Ni kukam.
Wako na njaa, of course.
Ni wase wa kukam. Ni
Ai.
Of course wako na njaa.
wase wa kukam bro.
Wako na njaa.
Ndio wanakujaga wanawanyang'anya hadi pesa yenu. Na wanawa employ.
Okay.
You understand these people are
Kijifanya mjanja tu.
Sasa hizi vitisho zimetoka wapi
hungry.
Actually kama kuna kitu
tena?
Hiyo ni point
ishaisema maana ni hiyo.
We were just okay.
Ndio.
Kwa sasa hii imekuwa personal.
Hapo niko agreeable because hiyo ni fact.
Ai, hapana.
Hiyo ni fact.
Ni fact.
Si uangalie hata mimi na Richi tumetoka Isiolo na Nyuki na nisi
Tumekuja tukaosha
Mmenyang'anyawa nini?
tumeemploy hawa.
vijana.
Ni sisi.
Tumekuja tukaosha
Hawa ni
Marcus, umenyang'anywa
vijana.
wafanyikazi wetu.
nini?
Mimi?
Wewe umenyang'anywa nini na hawa?
Nawa.
Ai, unajua ukisikia.
Nyota.
Marcus ako na nyota wewe.
Ngoja, wacha niongee.
Nasema nini?
Unajua nakaa hapa tunasikiza tu mikebe zinapigwa. This shamba boy. What can a shamba boy tell a city boy? Yeah?
Exactly.
Lakini bali wako na point kidogo labda.
Wapi?
Wako hungry compared to wasee
Si hivyo. Nikithink about it, sisi kutoka hapa kwenda Oslo nikatoa ushago. Tukafika huko lakini pia tumekuwa wajanja kushinda kila mtu. Lakini kwa sababu mimi na wewe tumeona tao, si ndio?
Oh. Mmeona tao, amkuwa Na shock ya ushago to majuu. Unajua ushago to majuu ni real.
Culture shock, mi nakwambia ase the
Mm.
Ilikuwa real.
embarrassment.
Walijaibisha kweli kweli.
First hand, second hand na third hand embarrassment.
Wacha. Ni nini walifanya mkajua tu nyawa ni ushago?
Yeah.
Manze.
Ni kama ndavunja career, wacha niseme.
Sema.
But
Hapana.
Sema.
Ni mbaya.
Sana.
Tutafika tu hapo, but niko curious, like since you guys stay in Norway for a big chunk of time, then come back kidogo, mna noticingi like very big differences when you land in the country? Just asking juu mko na like a fresh eye coming from where you're coming.
Yes.
Na pia mi by the way kuna time nilienda Sweden na nilienda nilikaa wiki 2 and I could already tell, Kenya, what is happening?
Yeah. Hey, my sister. Ew, what's there?
Yeah, exactly.
But for you guys, juu mlikuwa 8 months ndo mkakuja, si ndio? So mlikaa for a period of 8 months.
Yeah.
8 months, eh.
Like, do you usually feel nini imechange?
Mm.
Okay, for me personally, the moment na landing hivi Kenya, like Kenya nakuanga na energy fulani is like, how can I say, it's like there's a celebration thing going on all the time.
Yeah. Mm.
And also the other side, Kenya iko na like some, how can I say, like colors zenye zina pop sana. But now on the other side, this sasa ni like on a personal level.
Mm-hmm.
Nikiendanga nikiwa Norway, nikikuja kama tunakaa na Matata, if we are ka tulikuwa away like for 8 months, every time nakujanga mathe anazeeka, anazeeka, anazeeka. So like it's not only on the country level, that a farm, unaona, man.
Mm.
Yeah, it's a sad reality.
Yeah.
Mm.
Una feeling ni kama the country na move on without you. Life ime move on.
Yeah.
Na hiyo kitu tunasema life always moves on.
Yeah.
Because tulikuwa ngapa na hii na we used to feel like we own Nairobi nini nini. But now, for example, una visit places ulikuwa una grow up, you can no longer recognize the places manze.
Mm-hmm. I
Mna move on without us. Hiyo kitu inaumanga.
Ui.
Because tunataka mbaki tu pale chini. Tukuje tuwakalie.
Oh. Oi.
Yeah.
Tuna move on.
Unapata maendeleo. Yeah.
Maendeleo.
Yeah, but for me kujibu hiyo swali yako pia ni najua hiyo kama sasa tumeenda tumekaa, ukikaa hapa kitu ya kwanza mi notice after umechukua bags unaingia Uber ama nini ni noise pollution, because kama Norway ndo msee akuhutie lazima, because hata hooting is not allowed, lazima ukuwe umefanya very big whatever ama nini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But sasa kama leo unaenda tu unasikia ti ti, yeah,
Yeah.
Yeah.
so yeah, una notice kitu kama hiyo noise pollution.
New challenges, noise pollution.
Yeah.
Okay, sorry.
Okay. Okay, lab tech.
What?
Huyo ako sawa.
Actually,
Love tech.
Lab tech ako sawa.
tuheshimiane by the way.
Maisha yake imekuwa ngumu
Jamaa.
Huyo ana shida.
forever.
Heshima itadumu huku.
Heshima idumu.
Kuna mtu unajua this guy ame grow up place inaitwa Kula Mawe.
Kula manze, what?
Kulama wewe.
By the way, literally.
Like literally for real.
Shout out Kulamai.
Yeah, ni kula mawe, literally.
For real.
So nini hajaona?
Kama unaweza kula mawe.
Tumekula mawe literally.
Si mwache tu aseme experience yake jameni.
It's irrelevant. Let's continue.
Hata kama nimekula mawe niko na experience.
Exactly.
Tuambie, tuambie.
No, kuna kitu actually Kolo alimention jana
Mm.
Kolo nani?
about Kolo, mtu wa umesema
Oh, manager.
Ni mtu tunamsaidia huko.
alikuwa wapi kwa?
Sisters and brothers in Christ.
Mtoto namsaidia.
Kodero Baro
Kodero Baro
Fanyaje Kolo?
Secondary School of Brothers and Sisters in Christ.
Secondary School. That is Kolo.
Kuna kitu Kolo alisema jana very interesting kwa sababu unajua ni weekend but watu wamechill tu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Akasema ukicompare hii na Oslo, Oslo anamakeigi weekend inakuwa a big deal, inakuwa ni kama ni Christmas. Sijui kama umenotice,
Yeah.
Yeah.
ukitembea tu Oslo Sato, life iko huku, but Monday everything is dead completely.
Yeah.
Okay.
But sasa Nairobi hapa, as much as ni kunoisy pia, kuna hiyo balance ya nini, kuna hiyo consistency fulani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ni kama huku kila siku it's a celebration, you know?
Kila siku ni sherehe.
Yeah. Ndo maana tukasema ni Monday lakini vibe ni ya Friday.
Kila siku ni sherehe. Nairobi kutu.
Yeah, it's a
Yeah.
Monday
Friday vibe.
But I'm on a Friday vibe.
but I'm on a Friday vibe.
So you don't have to
Okay.
It's a culture.
wait for a whole week to feel alive. Huku na kila siku tu ukiamka unasikia kelele kelele, uko na bado tuko naishi.
Mm. Yeah.
Huko unaamkaga Monday hivi unashangaa, huku ni wapi?
Yeah.
I see.
Oh.
But for sure Nairobi ni one of the best cities in the world. Like
Yeah.
Yeah.
tume get blessed to travel around, but Nai ni Nai.
Mm-hmm.
Umekuwa na nyuki?
Bro.
By the way, hajakuwa na nyuki huyu
Bro,
Oh,
Kwani Nanyuki ni
jamaa.
hujakuwa na nyuki.
city?
Eh?
Bro.
Nyuki ni city.
Eh.
Nanyuki City.
Ai.
Eh.
Ah?
Na nyuki ni city.
By the way, kuna kitu Richie anasema.
Ka kuna muongo kwa hii group ni huyu jamaa bede.
Eh? Z.
Na nyuki, si ndio?
Eh.
Okay, tuambie fun fact moja ama mbili about Nanyuki.
About Nanyuki.
Haya, tuko na airstrip.
Mko na?
Yes.
Airstrip.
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 Yeah.
Nimesikia ice cream.
Ah.
Airstrip.
Hata hiyo iko.
Tuko na train.
Uh-huh.
We have A national park.
Hamna train. Hapo ndo train ilifikanga mwisho wakawacha
Kuna national park.
Tuko nayo.
kujenga.
You enda.
Yo uenda.
Yes.
Inaenda eh.
Haya.
You enda. Mimi nakupea nini ya city hata hapa hivi yenyewe Nairobi kuna vitu tuko nazo Nanyuki nyi wenyewe hamna.
Nanyuki sisi hatuna.
Ai.
Yeah, I mean Nairobi hamna.
Nanyuki sisi hatuna.
Si tuko na Mount Kenya.
Na sisi tuko na Kenya Mount.
Kenya na Mount. The capital.
Haya, tuko na like Nanyuki, ukiangalia the entire Kenya is the most secure city.
Mhm.
Why?
Mhm.
Tuko na Laikipia airbase pale na tuko na the Nanyuki Barracks Army. So like iko mwisho na mwisho. So Nanyuki iko katikati pale tu.
In case Kiumane.
So Nanyuki is the best city in Kenya.
Hi.
Ai.
Mi na agree.
Yeah, so una agree?
City ni wild.
Na agree vibaya sana. Na ni juu iko karibu na Isiolo.
Mimi naweza nah.
Of course.
Mi sijaona point heavy hapo.
Sijaona point heavy.
Ushaikuwa Nanyuki?
Hata mi hakuna point imenishtua.
Pia mimi
Okay.
Ushaikuwa Nanyuki?
Uh-uh.
Nimekuwa Nanyuki.
For how long? The longest umekuwa?
Like a weekend.
Exactly.
Hey.
So hiyo it's not enough to experience.
Uh-huh.
Mi naenda kesho.
Basi tukianza kutetea Siaya tutaanza.
Ay, ni mingi.
the points are endless. What do you mean?
Busia
What do you mean?
Sia si Kenya,
Busia pia.
best.
Sia ni Uganda.
Busia ni best.
Ati Siaya ni Uganda na Busia basi Mozambique.
Eh. Eh? Wapi?
Busia ndio iko karibu na Uganda.
Hata hiyo ni Uganda. Eh?
We umetoka Busia?
Busia ndio Uganda.
Ah, yeah.
Mm.
Oh.
Busia ni kama Miami Beach.
Ai, uongo, tumekuwa Busia si.
Eh.
Ai, Busia hapana.
Sote nimalize.
Sawa.
Story ni yako ama yangu?
Ni yako.
Aya, sawa.
Ni yako.
Tuambie story ya Busia nyewe.
Busia ni kama Miami.
Uh-huh.
Asi Miami, Mexico.
Mhm.
Sugarcane pale, jua nini, kuna
Mhm.
Grasshopper.
bro, relax.
Ah, si hata kitu.
Story ni yake.
Maji pale kuna nini, kuna seaport, mafisherman nini.
Mhm.
No, Busia I think is one of the best.
Mhm.
Na Uganda.
Uganda.
Kuko aje?
Na mnavotia, mnavote side gani?
By the way, Jumko, ukikuwa Busia unaweza tumia hadi internet ya Uganda.
Niwaambie fun fact about that.
Mhm.
This guy, I remember he get ID. Yeye ndo alikuwa the last person who get ID. Alikuwa na a lot of challenges kwa sababu lazima angeenda vetting.
Oh.
Ushaona mtu amefail vetting ya ID?
Huyu?
Huyu jamaa ameanguka mitihani mingi mpaka vetting ya ID alianguka.
Zote.
Mbona ulifanywa vetting ya ID?
Si unajua nini, ukiwa mnaishi kwa border, like
Oh.
Mm.
wana they usually question kama nyinyi wa huku ama nyinyi wa huko.
Ama wa huku.
Huko.
Walienda na budake, budake ako na accent ya Kiuganda.
Oh.
Yeah.
It is my son.
Ai, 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 ai.
Yeah, it is my son.
Musaja.
Just give him.
What are you doing?
Accept me.
Yeah, Sebo, just give him.
That is his identity.
So akafail.
Nitani Isiolo.
Akafail.
Yeah, so he had to do, I think alifanya vetting mara mbili ama tatu.
Ati mbili. Sita.
Sita.
So, like for real had a very big problem na ID.
Are you kidding?
Yeah.
Hadi nika give up nikasema, ah, kama mtaki kunijua wacha nikae hivyo.
Na ni sita over
So president wako nani wewe?
Sasa president wako ni
what span of time?
Ni Museveni ama?
nani?
Because unajua also the thing ni nini? Birth. Marcus hakuzaliwa kwa hospitali. So that was the complication.
Oh.
Kwa sababu alikuwa na birth certificate.
Ulizaliwa wapi?
Okay, sa utaulizaje mtu alizaliwa wa wapi? How am I supposed to know?
Hawezi kumbuka.
Atajuaje?
Okay, Yesu
Hawezi kumbuka.
Wewe ulijulia wapi wewe?
alizaliwa wapi?
Wewe ulijulia wapi story
Eh.
Si mama yako anaweza kuambia?
yote?
Me, I know these guys kama hata kushinda venye wanajijua.
Hebu tuambie mahali alizaliwa.
Wewe alizaliwa
Eh?
By the way,
wapi?
Mkunga ama wewe ndio ulikuwa mkunga?
Ngoja.
Wewe alizaliwa wapi?
Yesu alizaliwa wapi?
Mhm.
Bethlehem.
Bethlehem.
Ina menja.
Umeanguka mitihani ndio hiyo.
Ati wapi?
Ina menja.
Ina menja.
Ina menja.
Na niliambia na kwanga index 1?
Hey.
Huyu sasa hapo kando ya menja
Najuanga vitu.
Mhm.
kulikuwa na nyumba. Alizaliwa kwa nyumba lakini kando ya menja.
Oh, pia wewe ni wa menja?
Si wa menja lakini karibu na menja.
Sa anajuaje?
Oh.
Yeah.
Okay, wewe ulizaliwaje?
Ni
Ati aje?
Ati aje?
Ati
Oh, sorry. Wapi? I'm sorry. Okay, we know.
Ngoja.
Haya, niambie.
I used to think he's dumb lakini
Hey,
Ndio maana walikataa.
I've been so
Okay,
Ah, ni wa Uganda, ni wa Uganda.
concerned that my friends are dumb.
Juu ni wa
Ah,
It's okay,
Uganda.
ni wa Uganda.
imagine. No, you
okay, ni mama kwa hii podcast na nyamaza.
Ulizaliwa?
I'm done.
Ulizaliwaje? Wapi?
Yeah. Hebu ngoja.
Kwa nini?
Sisikia hiyo swali. Hebu niambie ulizaliwaje?
Hatuzaliwaje? Nilifanywa natural. Mungu alipanua tu miguu hivi, kalia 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 kalia, nikatoka. But hata sikusumbua kulia sana, aliniambia akulia sana. Kwa tu, oh my God, alafu nikatoka.
Unajua Richard alizaliwaje?
Alizaliwaje?
Walikuwa wamefanya cesarean, wakaifunga wakasema huyu ni mlezi, wacha atoke tu.
Mhm.
Eh.
He can get out by himself.
Eh.
Kenye inanishangaza.
Mi baadaye niliruka.
Uliruka?
Eh.
Ah, mimi niliruka.
Mi kenye inanishangaza, Fredi anajua venye kila mtu alizaliwa.
Zaliwa.
Na mimi nilizaliwa aje?
Maze. Yeah,
Ya huyu ni mbaya.
Huyu alikuwa amekataa kutoka by the way.
Nani?
Si Fezo.
Huyu mzee.
Oh.
Na ni mimi?
Ati?
Ulikuwa umekataa kutoka.
Fezoma.
Niliona kuna joto, unajua ni Isiolo.
Ukiangalia unaona vidole ya Fezo iko bit in proportion, ni refu sana kushinda hata height yake.
Eh?
Juu walimvuta na vidole, alikuwa amekwamia juu alikuwa hivi.
Okay. Oh.
Ameshika ndani, ona mko nje.
And you know, I saw him and I was like, there's something with this guy.
Exactly.
There's something.
Yeah, ndio hiyo.
Kuna kitu.
No, but for real, kuna mtu hapa usha witness a birth?
Na kwa kweli. Hapana.
Mm-mm.
Usha witness?
Oh, TikTok. Nimeona TikTok.
Umeona TikTok?
Mm.
Yeah.
It's a
Ushawahi?
It's something. Yeah.
Ushaiona?
Nimeona.
Wewe ni mkunga?
No, come on. It's my thing, man.
Kutoka leo takuita mkunga.
It's my thing.
Wait,
Ndio jina yako mpya.
Mkunga.
are any of you guys parents?
Mkunga.
I am.
Oh, you are?
I am
Okay,
Yeah, that's why.
too.
okay, okay.
Oh.
Yeah.
That's why hii mambo ya uzazi kidogo nina
Una
Oh, unaelewa.
experience. Naelewa kwa undani.
Haya. Haya.
Yeah.
Tunaweza rudi kwa huu wa ID tujue alikuwa anaulizwa nini mara sita.
Yeah.
Kidogo tu. I'm still disturbed.
You guys leave me alone.
This is the capital city of Kenya.
But
What was the vetting like? No, has anyone been vetted for the ID here?
okay, nikikumbuka
I don't think so.
No.
like it's a, okay, naweza sema it's a very funny experience.
Mm-hmm.
Nikikumbuka sahi because nakumbuka tumeenda kwa chief. Kwenda kwa chief unaambiwa ongea. You know.
Ongea.
Goja, I'm serious. I'm not joking. Okay, I'm serious.
Unauliza watu wa Nairobi
Na kama wewe ni bubu.
Niko Busia.
Na kama ni bubu utapataje?
sio unaambia ongea uongee. Ah, by the way ako serious. Unaambia ongea uongee.
I'm serious.
Sawa, sawa.
Haya.
Pole basi.
Tumeacha kujoke.
Pole.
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 Unaambiwa ongea.
Mm-hmm.
Na sasa lugha unaambiwa uongee ni juu nilifanya Busia, niongee Kiluya.
Kiluya.
Na mimi nimezaliwa Nairobi, sijui Kiluya.
Exactly. Unaongea Kiuganda sasa.
Ngoja bro, ngoja, ngoja, ngoja.
Oh, okay.
Story ni yako.
Ni yake sasa.
Naongea Kiswahili.
Uh-huh.
Alafu lakini si unajua Uganda, kuna Uganda wanajua Kiswahili.
Yeah.
Mm-hmm.
Wakasema, "Wewe huyu si wetu." Sababu uko nini Western, like lazima chief akuwa anajua familia yenyu kama babu yako, nyanya yako.
Yeah. Yeah.
Mm.
Basa sisi wanatafuta hawajui.
Hawapati.
Wana nyinyi mko sure nyinyi wa huko? Tukarudi Nairobi.
Mbona ukwenda kwa chief wa Nairobi?
Mbona kukuja?
Nairobi.
Eh.
Mahali umezaliwa.
That was a losing battle.
No, unatumwanga. Actually, you're sent back to where you come from.
You come from.
Kama unafanyiwa vetting.
Yeah.
Wanajuaje mahali ametoka from kama amezaliwa Nairobi?
Si unaulizwanga kwa sababu kwa ID before they never used to recognize Nairobi kama place of origin.
Okay.
Eh.
Walikuwa na believe kila mtu una originate from somewhere outside Nairobi.
Then unakuja
Yeah.
That's so
Yeah.
Nairobi.
colonial.
Okay.
Kama vile saa ulikuja na ma3.
So that's why unajaza, for example, ID ulikuwa jaza location, sublocation, sijui nini and all that.
Mm.
And there used to be reference because your ID is almost like a reference to your parents.
Mm.
It used to be like that.
Yeah. Mm.
But now I think very many people want, kuna watu wengi, Nairobi is almost like ushago for them.
Yeah,
Yeah.
Mm.
Yeah.
tumefika hapo. So ulikuwa una travel Nairobi, Busia, unaanguka mtihani, unarudi, unarudi tena.
Nika give up.
Na zote tunaambiwa ongea, una fail hapo.
Kitu funny hata nini, like sasa kuna venye sasa nini ikakuja government mpya.
Mm-hmm.
Sasa hiyo time like sheria zikakuwa little bit tofauti. Alafu hiyo time pia kijana ameanza kuwa famous kidogo, anaonekana kwa TV handsome.
Yeah.
Nenda huko nasema this guy, huyu tunamjua huyu.
Oh, come on.
Then hapo kasaidia.
Hujawambia?
Ulijulikana na chief. Chief wa Busia.
Au, okay, au niamini kuna trust issues.
Unajua alipata ID na kama hiyo story imeisha, na his first trip ilikuwa to United States of America.
America.
Na unajua ni wapi alienda?
America,
Yeah.
Las Vegas.
wewe.
Las Vegas. Na, true story, no lies.
Sorry, we are so sorry.
Soft life.
I can't tell whether you're...
So even no, I'm serious. So hata kama alisuffer ilikuwa for the good of it, kwa sababu alienda na akaenda Las Vegas and life since hapo
Oh, okay. I trust you. For the good.
Ika happen.
life happened, man.
Hey, congratulations.
Yeah.
Hey, congrats.
Congratulations. Hey, ulikapitia lakini unnecessarily.
Ni God, ni God, ni God, ni God.
Ni God.
Yeah.
Ni God, yeah.
Mnajua umeinfluence Wakenya wangapi ku move to Norway?
I think actually ni kitu ina happen kwa sababu tunapatanga na wasa wengi.
Mm-hmm.
Probably the much people knew about Norway kitambo ni not so much as Kenyans, but sahi we meet very many people wanatuuliza, oh, how did you guys get there? Na pia tunapata na watu wengi sana wenye wamekuja huko wenye the first time nili get interest in Norway ni kwa sababu niliwaona nyinyi.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm.
That's so cool.
Yeah.
I'm imagining kuna community huko sasa already, like one that's really growing.
Already sisi wenyewe ni community.
In community, exactly.
So ukiangalia kaa sisi tuko hapa, Kolo, Kish Pia tunaishigi naye hapo. Already hiyo ni community tu. Yeah. Na wengine wengi.
Yeah. Damn, that's so cool. Video ya Vale mlishoot wapi?
Vale imeshutiwa Oslo.
Oslo.
Oh, so mmeshoot tu huko.
Where?
Yeah.
Oh, it's such a cool video.
We know.
We know, we know, we
Nyinyi
We know.
know.
magenius yani, like mtu akiwaona
Hey, sorry.
We know.
hivi mnakaa mafala mafala, lakini akiona mamima kazi zenu anasema okay.
But if you are speaking to Festus, speak to him directly.
Okay.
Wamekuingililia leo.
Mwongeleshe directly.
Inakuanga safe space kweli hapa.
It's never for me.
It's never for you.
Yeah.
Yeah. So about Vale ni video kwanza, I think it's just like, I think many people hawajui that side of us because sababu we have our creative side, and our creative side is not just based on kitu moja.
Mm. Yeah.
Is that the music that people know. We are creative in very many different ways that are probably watu hawajaona yet.
Mm. Okay.
So Vale ilikuwa ni music video yenye we had the song, and immediately we had the song, tulikuwa like, okay, hii video inahitaji an identity, just something that ina communicate to that song, because the song itself ni song yenye iko na like a vintage touch, na tulikuwa
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
nataka video iko na that vintage touch.
Mm-hmm.
So tulikuwa kwa meetings, tukatukanana, tuka quarrel, because ni ideas tuna bring together na kila mtu ana try to bring the idea together.
Mm-hmm. Yeah.
Tuka harmonize, tuka find the idea that tulikuwa tunataka.
Mm-hmm.
We drew down the script, figure out ni aje tunaishoot, tuka choose the crew and everything, tuka edit and post edit, tuka put out, and the love that so far imekuwa ikiget, yani inatu humble so much.
Mm-hmm.
Yeah.
Amazing.
Inatu humble so much, yeah.
Mm.
It's such a beautiful video. It's very retro.
Thank you so much.
Na mademo maiva iva.
Ni so cool sana.
Ni warembo warembo.
Inakaa so cool. Mm.
Unaweza guess nani anachagua madem?
Nani anachagua? Nani anachagua?
Siwezi sema jina.
Nani ndo mnaweza sema hapa kuna good, really good taste in women? Kati yenu wawili.
Hey, jamaa Isiolo.
Unajua weather ya Isiolo inakuanga mbaya.
Jamaa Isiolo.
Isiolo.
Jua.
Hey, for the first time. Wamesema you are good at something.
Wamesema something positive. Finally. Finally.
Ni hiyo joto ya Isiolo. It makes a man hot.
Oh. Oh.
Man's not hot.
Literally.
Never hot.
Okay. But hey, your music videos nakwanga so cool.
Mm-hmm.
I think early this year nilienda Showman Nyashinski, like the show.
Yeah, Showman. Yeah.
Yeah.
The Showman residency.
Yeah.
And I remember asking myself, like, who else would pull it off? And I heavily felt Matata can really pull this off.
Matata for sure.
Like, infusion ya ma arts mingi all in one.
Yeah.
It was so, so beautiful.
Yeah.
So, na najua simefanya such like shows. Nilikuwa nasikiza mic check and it sounded like there are a couple of shows nimefanya Norway that are not specific heavy on music, like you may integrate and other arts.
Yeah.
Theater.
Yeah.
Are we getting something like that?
Yeah.
On the 8th?
Yeah, ni kama umejua.
Ngoja kidogo.
Kwani ni prophet?
Nimetoka from a family of sight fortune seers.
Yeah, God please.
Prophet Awuor, eh? Ndio hivyo.
Unaona kwanga related actually.
Mi
Hata wanafanana.
Na uore,
nashuku.
Ama aliambiwa
umeona?
Mimi na Prophet Award.
Sasa nani anakuitanga uore?
Hey, ndevu tu ndo like
Mi sioni kama ni prophet, ni kama siri zetu za ndani zimeanza kutoka.
Zimeanza kutoka.
kuna mtu anatupeana.
Hivyo. We.
Kuna mtu anampea siri zetu za ndani.
I imagine hata muulize nani Kish hajatuambia.
Are you seeing Festus on the side and we don't know?
Okay.
But
Yeah, ni true. So tumekuwa na show yetu theater inaitwa Poverty Slaps,
Mm-hmm.
But
Mm-hmm.
But it's
we slap back harder.
but we slap back harder. Na ni show moja ambayo we've written it ourselves from our hearts.
Mm-hmm.
Inaongelea story zetu. Na ukiangalia Matata ni we are four different individuals wenye kuna different backgrounds.
Yeah.
Kama Fezo sasa unaona Isiolo, mimi na Nyuki, kuna kijana hapo Dandora, Fredino wa Isili.
Isiolo. Yeah. Oh.
Oh, Isili.
Yeah, so tuliandika the story, tuka collaborate na the first
The first black director in the Scandinavia region is
inaitwa, yeah,
Ooh.
a guy from Seychelles. He's African.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anaitwa Cliff Mustache.
Cliff.
Mm-hmm.
So Nordic Black Theatre.
Mm-hmm.
So yeah, tumeplay two times so far, mara tatu.
I think two, yeah.
So far tumekuwa na two residencies.
Yeah, two residencies in Oslo.
The first residency ilikuwa 10 nights.
Okay.
Sold out.
10 nights.
Nice.
Yeah.
Let's go.
Tukafanya ile kitu, and then it was not only 10 nights.
Mm-hmm.
Ilikuwa, I don't know if you guys are big fans of art.
Tulifanya at the Munch Museum. Munch is one of the greatest painters in the world, if you know about Picasso.
Mm-hmm. Yeah.
So I think about Munch has a museum created by for him.
Okay.
Munch, in terms of painting, he has over 10,000 paintings and stuff.
Mm-hmm.
And zinakuanga ziko hapo house, so it's like one of Norway's most precious thing. So us to be allowed to tell our story in that house ilikuwa very
Huge. Hey,
Yeah.
huge for us.
congratulations. Yeah.
So we did the first 10 shows sold out because the interest was there so much.
Mm-hmm. Okay.
Tukai moved to the Munch and we had to pay homage to the Nordic Black Theatre, which is the first black theatre in the whole of Scandinavia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And we did 10 more shows, it's all sold out. And then in that harakati ya sold out, there were some Americans in the audience.
Okay. Mm-hmm.
They saw that and they were so passionate and they were like, "Okay, we have to bring this to America." Now the show has been booked to go to America.
Mm-hmm.
We are doing
Nice.
Hey.
Phoenix, Memphis in hii mwaka October.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then tukaangalia hivi tukasema, "Ai, how can we tell our story yetu huko nje ya world na hatujaitel home?"
Namjaleta huku.
Oh, exactly.
So we decided.
Mm-hmm.
Yeah, so for now tuna look forward kuipeleka America na tutaipiga I think 4 consecutive days hapo, na at the same time tunaileta nyumbani sasa in November.
Mm-hmm.
Yes.
Nice.
So I think ni 26, 27, 28. So info tu inakam,
Yeah.
Mm-hmm.
yeah, later. Tunaileta hapa hivi nyumbani and I'm so excited sababu hata inspo ya the whole scene ni mahali Marcus ametoka na pia mahali amejilea Dandora, the Dandora dump site.
Mm. Mm.
So we are really, really excited about it.
Mm-hmm.
Damn.
Yeah.
Ay, yo, cannot miss it for anything.
Mm. Congratulations.
Thank you, thank you so much.
Yeah.
I love it, love it, love it.
Yeah.
Mbona ni mlichagua kwa Marcus? Mbona mkuchagua Nanyuki?
I'm special.
Because actually,
Hey.
I saw that in you.
yeah, he's special.
I saw that in you.
I'm the main, I'm the main.
I saw that in you.
Sorry.
But unajua the Dandora dump site ni vile ni kubwa, but ukitembea kila city kuna the mini, because hata Nanyuki tuko nayo mahali like you understand?
Oh, like for dumping stuff.
Yeah.
Yeah, so I think ilikuwa very symbolic kwa sababu, for example, Marcus amegrow akiplay around Dandora dump site, which is the biggest probably that most people can relate to.
Mm-hmm.
But venye Rich amesema, kuna dump site in every part of the country.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And us as kids tumegrow up kwa mageto.
Yeah.
Yeah.
So Fezo amegrow Kulamawe, which is also a ghetto.
Mm-hmm.
Mimi nime move around all over Nairobi, same as Richie, same as Marcus. So ilikuwa like very symbolic kwa sababu us growing up, some of the most toys, our first toys, tulizikuwa tunaziget kwa trash.
Mm-hmm.
That's
Yeah.
Mm.
true.
Like some of our first income, unajua kama uko na teenager una do, you go and collect the plastic bottles and stuff, you take it to
Yeah.
Mm.
wase wa kupimisha wire
Mm.
Na metal, yeah.
and all that. So ilikuwa very symbolic for us that kitu watu wametupa, for them is trash, for us it was treasure.
I see.
So it was just symbolic ya life yetu na very many things na spaces tumekuwa spaces wasee kama wametu throw out and everything, and tuna come to a spaces like vitu tunakam nazo zinakaa very foreign or unwanted, but we can, out of that trash, we made it very symbolic.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Now this has been a running theme.
Yeah.
If mmeangalia, if you check out the cover art ya Super Mario album, we already started with that
Mm-hmm.
Yeah.
symbolism from there.
Okay.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Okay. Okay. Yeah, nyinyi wa genius.
That makes sense.
Like it takes a while to come, but mtu anaweza
Manze.
Talk to me directly, by the way.
ona.
Usiangalie uko nini unaambia.
Lakini hatukwangi wa genius, sisi ni wajini ule tunanaharibianga.
Yeah.
Hatukui ass kwa sababu ule mtu
Oh.
Tuko na akili.
genie without the ass, because ule mtendo ass.
Wow.
Pesa ulifanyia
Oh.
So it makes a genius.
wasee nini?
Uliwafanyia nini?
But before tuanze, ulikuwa unaniambia mnakuanga na therapy sessions.
Yeah, tunakuwa na therapy sessions.
Nani anakuanga na lot to say? Juu I can tell, I
Nani anakuwa na shida mingi?
Hey.
can already tell the tension in the room.
Nani anakuanga na wewe? You have to open up.
Ebu guess. Ebu take a guess. Ebu guess ini.
Aya, tuambie kwanza what you told me about your therapy as Matata, then to guess, we can all guess nani anakuanga na
The bullying that is going on here. Nani
Yeah, so tunakuanga na therapy sessions every time tuko on tour.
analianga shida.
If tuko in a city, when tuna do like drives and stuff, normally tunakuanga na therapy sessions, na hiyo therapy session nakuanga tuna only one rule.
Mm-hmm. Yeah.
Kuna speaking time yenye tumeallocate and there's no rebuttal, you cannot answer.
Mm-hmm. Yeah.
So you can say kitu inakusumbua, mtu anakusumbua, mtu anakubo, lini alikubo and all that. Hiyo build up yote unai empty and there's no rebuttal, no explanation.
Mm-hmm.
So kila mtu lazima ufungue mdomo.
Mm.
Sometimes inakuanga hard, kuna watu tu mdomo zinawawasha, lazima uweke hivi
Well.
We can tell already.
and stuff.
Speaking for yourself.
The most intense yenye tushai kuwa nayo, tulineed kustop gari kidogo tuiongee, tutoke nje kwa sababu kuna mtu Kichwa ilikuwa ina steam.
Inalipuka. Na mimi naweza jua ni nani.
Ni nani?
I hope mnapeanga Fezo a good time to speak during those sessions, because clearly mi ningekuwa Fezo ningekuwa na lot to say.
So saa hizi mi nikaa niko na PTSD kwa sababu na feel nikaa niko kwa therapy wakati tunaambiagwa don't talk, wait, listen.
Manze.
Juu sasa hizi kila mtu anaongea but mi siongei. So kuna hiyo katrauma kadogo na kuaga nako. So sijui kaa tuko therapy.
Hebu ongea. Siongea sasa.
Aya, fungua roho.
Fungua roho.
Fungua roho.
Kulingana na mimi sina maoni.
Ona, for example, tunaweza role play. Tuko kwa gari, tuna drive.
Yeah.
Tuko in the middle of the woods. Chonyo nyo nyo nyo. Peleka ndae.
You die.
Gari inakuja. Aya, therapy session imeanza. Wa kwanza ni nani?
Mnaanza na nani?
Tuanze na wewe.
Tuanze na mimi.
Yeah.
By the you guys, nimekuwa sana heavy in my heart. Mna take long ku release shows and kurudi rudi huku, so I just wanted to get it out there. Mnakwanga mmenikwaza kwa roho.
Time. Next.
Kwa leo sina maoni.
Umekuwa mimi.
Time yangu napea Marcus.
Oh, kuna watu wana maoni.
Kuna maoni. Marcus.
I'm very disappointed with you guys. I was serious about my ID situation and you guys were laughing. See, you're laughing again.
No.
Hivyo, half time. So inakuanga hivyo hivyo hivyo.
Okay. Then after that, how do you resolve?
But today they're being very nice. Hawataki
Oh, they're being wanakuanga na mengi ya kusema.
nifanye mimi nikuonyesha venye wanakuanga.
Haya.
Anza.
Let's go.
Kuna watu wana ujinga hapa hivi. Na nilisema mimi nakuja kufight na msee. Mimi nakuja kufight na msee. Marcus, mimi usiwahi niongelesha hivyo, sawa? Mimi usiwahi niongelesha hivyo.
Time out.
Alafu mwingine ako kamdomo, mdomo punguza.
Si hakuna rebuttal.
So mwenye anasema shida yake next.
So una understand kwa nini watu wanawashwanga?
I can see Marcus mnakuanga mmemfunga mdomo hivi.
So mse akisema kitu next afai kuaddress the issue, kama ni maybe mlikuwa mnafaa aseme talk to me direct, si useme tu.
Hizo sasa on your private time ndio maana tukienda kuingia stage, watu wanadhani tunaongea, wanadhani tunapanga show. Ni kuongea ni mbona uliniongelea hivyo kwa gari?
Venye watu shikana hivi mnadhani watu wanaomba waingie.
Ati next nini nini nini.
Si tunadhani mnaomba.
Ah.
Mmeshikana mkono tunadhani mnaomba.
Oh, ni nani?
Inakuanga kuna vitu ulisema, kama una shida tu niambie.
Inaweza kuwa serious na pia inaweza kuwa kama sasa kuna time tulikuwa tuna perform blanket tumeshikana hivi. Mazee nauliza Marcus, kila mtu alikuwa na chakula yake. Mimi nikaweka yangu na nikajeni yangu.
Mbona
Marcus hukulala ukanimalizia kiroma. Unajua, sio unataka uachilie hapo ndo ukiingia stage ikiwa hamna mko clear.
Nini? So uliingia stage na njaa?
Oh.
Ah ah. Niliingia action nilikuwa na viatu, so niliingia viatu. Anyway, lakini ali apologize amekula kiroma yangu.
Oh.
Marcus, ehe.
You know, like if ukituangalia hata mimi na Richie, si tunapendana sana and there's a way tuna compensate each other. Tukinunua kuku kilo 2, atakula quarter, mimi nitakula kilo 1 na 3/4.
Yeah, quarter ingine mbili.
So you see the body is balancing, so yeah.
Oh.
Like one fact, Marcus na chakula hawezi lala nyumba moja.
Lala nyumba moja.
Impossible.
Mmoja lazima alale kwa mwingine.
Okay. Ndani ya mwingine.
Okay, in short, hawezi pata usingizi kukiwa na chakula.
Nimejaribu.
Chakula.
Chakula.
I have tried.
Okay.
No, but this is like true story, kama ni the other day hapo hivi.
You've tried.
Nisikia klo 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 klo. Nashanga ni nini? Nimetoka kwa room, nimetoka nje. It was around 3:25. Napata huyu msee ana serve food
AM.
3.
3 am, amechukua avocado tatu.
Okay.
Namuuliza Marcus, avocado tatu.
Hey, Marcus.
Na venye avocado ni expensive.
Hey.
By the way, unashangaa avocado zilienda wapi?
Ndo maana hii mwili ikikushika
Na unamaliza mtu.
If I catch you.
If I catch you. What?
you're done.
So, once mtu ame air out their issue, like if there's no rebuttal, what's the reconciliation?
A reconciliation inakuanga. So normally we have a mediator. Tulijaribu kufanya koloa kwa mediator, lakini
Ikaanguka miguu juu.
Incite, akaanza kuincite.
Ile shule ilikuwa gani tena?
Piga
Ati mimi siwezi ambiwa hivyo.
Koderobaro Secondary School of Brothers and Sisters in Christ.
Kodero Bare huko hakuwa anafunzwa hiyo.
So normally tunatafutanga mediator. Once hata shaifanya driver, the driver, because he thought ilikuwa tukamwambia wewe unaonaje kulingana na wewe maoni yako ni gani?
Okay.
And then yeah.
Karibu wapigwe pia.
Karibu apigwe.
Maoni yake ilikuwa ni ya kijinga jinga hivi.
Ni nini crazy ashaisema?
No, it's kwa sababu sasa vitu na vent zinaanza kumuhusu pia yeye. So hawezi kuwa in the middle. So imebaki pia yeye is part of the therapy session.
Oh.
But we love them. Inakuanga very funny because most of the time it's very, very funny also.
Who?
Okay. Okay.
Yeah.
Tuongelea nani hapa?
Yeah?
Tuongelea nani?
Driver.
No, just the driver and like nasema
Oh, nimedhania ni Kolo. Ah.
Wewe hata mimi niko hivi najiuliza.
Uko hadi driver.
yeah.
The driver.
Nani anachokozanga watu sana? Nani, a lot of people have things to say about them.
Inciter.
Isipokuwa Marcus hapa.
Hey, mikono yangu zinaenda hivi leo.
Iko tu hivi.
Ngoja, ngoja.
Hivi, hivi.
Nani akosangi kwa list?
Fezo nitete, Fezo nitete.
Hivi.
Mwenye ukosea watu sana ni driver.
Ai.
Oh.
Sio sisi. Sio kwa tunakaa nyuma.
Kati yenu after driver.
Kwa nyinyi wanne.
Ni Kolo.
Hiyo ni kweli Kolo.
Ni kweli Kolo.
Kolo anakoseanga tu sana.
U kijana na roho mbaya.
Guy.
And I could tell. And I knew,
Yeah.
Ana roho mbaya.
and I knew, and I knew.
Prophet Awuor.
Profeta mbaya.
Nilimuona hivi nikasema huyu.
Ndo huyu.
Na kati yenu wanne. Naona mnaona I'm take accountability.
Kati yenu wanne.
Kukosea? Si tunaga makosa.
Hapo sana uko na
Sisi hivi wanne.
Ni makosa inatukosea.
makosa nyingi.
Shida. Sisi tunakuwaga wazuri. Shida ni watu wanatufuata, tunafuatana nao. Hao ndio shida.
Nao ndo shida, but it can't be you guys.
Ni watu wametuzunguka ndio wabaya.
Ni watu wametuzunguka ndio wabaya, sio sisi.
Sio sisi, ni wale wametuzunguka.
Ni nyinyi.
So nyiwa mnadilaje na cancel culture actually?
Oof. Cancel culture.
Hatujai deal nayo.
Okay.
Unaona ukienda hivi, urudi hivi. Unajua pale Ngong Road iko? Hapo tulikuwa
Unajua size za poster. Na unaweza sema unaona poster penye iko?
side za posta.
Si okay. Si unasema direction. Unaweza sema from there.
Nasema sisi tunapenda kwenda tao. Sometimes tunakwanga Ngong Road.
Oh. Okay.
Ngara tulikuwa jana.
Ngara tulikuwa jana.
Na ilikuwa fiti.
Yeah.
Event ilikuwa noma sana.
What has happened?
What has happened, bro?
Wametuzungusha.
Like
What the hell has happened?
Kuna place tulikuwa tuende, tuka cancel.
Yeah.
Hata flight tickets. So I cancel, hakuna recompensation.
Si cancel.
Oh, tusi cancel.
Let's cancel.
Yeah.
Sitawai cancel.
What just happened?
So I guess wamesema they don't deal with cancel culture.
They don't.
No, the first president of Kenya alikuwa Jomo Kenyatta.
Real.
Yeah.
Oh my God.
Si ndio?
Yeah.
Okay. Yeah.
Yeah, that's actually funny.
That's true.
Anyway, August 8th.
What do we
Wup, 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 wup.
What are we
say?
Wewe.
saying?
Yani August 8th. Hata I'm emotional, I can't speak. Nani ataiongelea?
Unataka kupepetwa?
Machozi. Analianga? Analianga huyu.
We,
Utalia.
Huyu anatoa hadi sauti.
simwache maneno.
I could tell. I could tell.
Anatoa hadi bro, huyu anatoa hadi sauti.
I could tell.
Hey.
Hapana. Ya atiga ushaisikia ile Walunje?
Again. Again.
Ukigo hivi.
Ile Walunje.
Hebu.
Ndio hivyo.
Lia kama Mluya sahi.
About tupe
Me,
Lia venye
example.
I can just say, people, I'm in touch with my emotions.
unalianga. Lia venye unalianga.
But yeah, no, mi siliangi.
Lia venye.
Hata yo, me, I don't know where I may get. But me, I'm very person when I care about people's emotions.
Okay.
I'm very sensitive. And yeah, so if people come and I give them a shoulder to cry on and lean on. And all these guys, I accommodate them. So my sympathy, my empatheticness, sometimes wanaona ni kulia. But I tell you guys, men also cry. Forget the toxic masculinity.
Yes.
Other men, not me, but men also cry.
Okay.
But hiyo story ya 8th August, reason anataka kulia ni juu ni kama tiko zinaenda zikiisha.
Men, them men.
Yeah.
Hatuna tiketi enough za mafans juu ni wengi, zinakuwa tu sold out. Hiyo show yetu ya Mass House.
Yeah.
So nunueni tu ticket ndio Freddy asilie mkikosa.
Asili.
Yeah, ama pia wewe usilie juu
Si ndio?
Ama wacha tu niwaambie, 8th August, make sure you get your tickets.
umekosa.
Yes.
Kwa sababu tumesafiri mbali.
Tumetoka mbali. How many
Lazima turudi.
Walai, walai imetoka
hours?
We flew overseas, over mountains,
mbali.
Yeah.
and back overseas, through other seas.
Yeah.
And now you are here to see us from overseas.
Amen. From overseas.
Yeah.
Yeah.
So just get your tickets.
Yes. Get your ticket.
Matata.hustlesasa.shop. Make sure you get your tickets.
Yeah.
Itakuwa a vibe. So this is the second edition, the third edition ya Matata Live, which is part of like our big brand, which is called Matata World.
Yeah.
Now you guys, what I'm seeing is just one part of it. And we don't only do this in Kenya.
Yeah. Okay.
Tuko na a section of it that tunafanya Norway. But we are really, really excited kwa sababu if it's one thing we like other than making music and stuff, it's just being on stage.
Yeah.
It is always so much fun.
And with this, all, especially with this one, performing in front of home crowd always hits different.
Yeah.
Kwa sababu yes, we have very good shows when we are out there, but even the test for us, some songs that we don't know zina work, zinakuanga hapa home.
Kabisa.
Kuna songs kama, like for example, I give you Mangware. We didn't know Mangware was a big song.
I love that
Really?
Yeah.
song. Oh my day.
We didn't know Mangware was a big song until tukakuja hapa hivi, tumesema thank you, thank you very much.
It was a big hit.
Yeah.
Watu wanatuangalia ni kama tuko crazy.
Like,
Amwimbi Mangware.
Mangware. Rada.
Like kuna mafano walikuja, they were genuinely offended.
oh damn.
So it's like perform home is just next level, and we can't wait to kukua on stage, kwa sababu every time we're on stage, we leave our hearts on stage.
Yeah.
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 Damn.
Oh, amazing.
Nile experience last year blankets.
Wow.
Oh, yeah.
How was it for you? Missy, I was out of the country.
Oh, yeah. It was spiritual.
Oh, really?
Yeah, like
Yeah.
Oh.
Yeah.
besides the point that I was so drunk. It was such a good show. Ilikuwa like I would have paid the same price to only see you guys. Like hao wengine ilikuwa sprinkle, sprinkle, sprinkle.
Wow.
It was such a lovely, lovely show.
So, Prophet again, only to see us. Ndio hiyo 8th August sasa.
It's all good.
Yani
Prophet.
Yeah.
Manze.
hata kama ulikuwa umelewa, tumekuelewa.
Ungekuwa na hii knowledge time ile game ya kwanza ilikuwa, tungekuwa mbali kwa hii episode
Word. Tungekuwa mbali sana.
Nilikwambia ni prank.
by the way.
Haikuwa prank. Tufanye
Unajua ni fan wa
Ilikuwa ni prank.
tena, tufanye tena.
Arsenal, so.
Ukwe serious?
Hiyo tunaweza, niko serious, it was a prank.
Before Arsenal.
Tufanye tena sasa ndio ukwe serious?
It was a prank.
Sunflower.
Ataanguka.
Oh. About
Flower pot.
Ona.
Sema hata flower girl.
Hata flower girl, flower vase, flower bed. Ni mingi.
Yeah.
Zimekataa.
Yeah.
But yeah, August 8th, niko so excited to
Yeah.
Hata mimi niko very excited.
see this full blown.
Tutakuwa hapo very, yeah.
Yeah.
To see this full blown.
No, we are excited that you guys are going to come.
Yeah.
So make sure, come on a podcast, make sure you get your tickets. Hata nyinyi ni kama tutawapatia like a special entrance.
Yes, please.
Because at least muone wasanii wanakaangaje kabla wapande kwa jukwaa.
Manze.
Kwa kabla upande kwa jukwaa.
Yani pale tukiwa on stage, we have a
Tuone behind the scenes.
Hiyo time Richard anasema Marcus ulikula chakula yangu by the
new
Yeah.
way.
Avocado yangu tena.
Tunataka hiyo. Ulibakishia avocado.
Yeah. So everything will be in.
Yeah.
Like now we have a new slang, everything will be in. Yani tuko ndani kama
Katakundu.
Tong.
Oh.
Oh, katakundu.
Umelodaki.
Like who?
Huwezi elewa.
Literally.
Aturudie tena ama?
Hapana, imeland, imeland,
Iko ndani.
Imeland, imeland.
imeland, imeland.
Iko ndani. Iko ndani, iko ndani.
Iko ndani.
Imeingia.
Imeingia.
Yeah.
Kama katakundu. But that should be exciting.
Yeah.
Yeah.
Mko so amazing.
Can't wait.
Such amazing people.
Thank you.
Yeah, yeah.
Thank you.
Mko na maoni?
Kudansi inafanyanga mtu akikeep fit.
Haya ni mimi mnaongelea. Juu
Tumeona.
And I know you see the muscles, but you don't know the story behind the muscles.
kitu niko
Yeah. What was the story?
Juu ku keep fit hapa hata nyinyi kama
What's the story?
Ni relative.
mnaangalia,
Si hatutaki muscles.
Ati ni relative. Marcus laughing.
mnaangalia nani?
Akisema ni relative.
No, for sure, kudance na kukeep fit. Because this is the thing, naweza kukuambia. Even if, for example, mtu kama Marcus is big bodied, thick bones,
You love
Yeah.
thick thighs, heavy
chubby, eh?
Big boy.
chested.
Strong. Teddy bear.
Teddy bear.
I don't know.
Teddy bear.
Oh, hata hapa kwa hii nyumba, hakuna mtu anaweza shinda msee mbio. Like, hivi.
Really?
Siaka, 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 siaka.
Ni yeye.
Mbio gani?
Kwanza kama mnakimbilia chakula.
Ati mbio gani? Unajua gani na gani?
Mbio ya sakafuni.
Ndio hiyo.
Okay. Kuna hiyo, kuna sakafuni, kitandani,
Hiyo here.
Mbio ulingo.
Kitandani, mbio.
Ah, mbio.
chooni,
Ukingoni.
Okay.
sebuleni, jikoni.
Hata za sebuleni. Okay. But ya sakafuni ndo wako correct.
Yeah. Yeah.
Correct.
So like it definitely keeps you fit, like in terms of like, because it's ni cardio. So imagine, especially kama sisi, heart rate inacheza probably like at least 120. Ume maintain 120 for like 1.5 to 2 hours, heart rate iko hapo. Hiyo hapana jaribu.
Hey. So hiyo ndo
Hapana jaribu kama
Tadedi.
Sasa ngoja mkiwa out nakwanga asubuhi ikifika
anawashinda kila mtu.
Yeah, nini some
inakwanga hivyo
Actually ni hivyo.
Sometimes, yeah.
sometimes, eh?
sifanya hivyo eh. Cause nakumbuka
No,
Hey.
Yeah.
nini kuna time kuna show tuliendanga tulikuwa tumechoka tukaingia stage. I think it was one of the first time tuna perform. Tumepewa mic tunaimba. Tulihema. Tukaambiana kila mtu gym, tuma screenshot, ati screenshot, tuma video ukirun kwa treadmill ukiimba.
Yeah. Ukiimba.
Ukiimba.
So it's something we do.
Na keep fit.
Yeah.
Okay. So kama kasa unashinda nyote kwa mbio, wewe unashinda kila mtu kwa nini?
Hapana, mbio gani inategemea mbio za watoto.
Hiyo mbio inategemea mbio ni ya kwenda wapi?
We, ni nini unashinda kila mtu hapa?
Au hapa akili.
Ai.
Wakili?
Hey.
And I could tell. And I could tell.
Prophet.
No.
Prophet.
Excuse me.
Prophet.
Mimi najua kitu Richie anatushinda.
Wacha tu niseme moja kwanza kabla useme.
Ukisema uniambie.
Tusiconfuse akili na Buruwein. Huyu ni wa Buruwein.
Kila mtu anajiti no rebuttal. Wewe ni nini unashinda kila mtu?
Come on, man.
Isipokuwa kuongea sana.
Hapana. Come on, man.
What?
Sukari ya warembo.
Okay.
Eh?
Okay.
I'm not, no, I'm playing. Mimi nini nawashindia?
Ni nini unaonanga hapa naweza washinda nyinyi wote?
Ana.
Ana.
Hakuna. He's average.
Unaona hata flower pot haiendi.
He's average.
Mimi nikwambie. Ni venye tu, again I'm empathetic. These are my boys. I can't put them under the bus. Wacha aseme kwanza alafu ndo nisikie.
That's what average people say. Mi kitu naweza washinda ni kunyamaza na kusikiza. Hamwezi nishinda hiyo.
Still valid. When you're good
Hiyo ni kweli.
Mi hawezi nishinda. But kitu Richie
Hiyo kweli.
Mimi siasa.
anatushindia sana sana.
Ni wewe.
Bro, mi I'm about siasa na sales. Mimi naweza kukuzia choo.
We, kuna kitu Feza wako ameland, hebu land.
Kitu iko ndani.
Kwa sema mi kitu Richie anaweza tushinda sisi wote na tunaweza agree ni kukonda.
Sasa ni body shaming.
Tumejaribu but hiyo ushinda.
Ni body shaming.
Juu hiyo ni kitu sina control over. Kagame, Obama, unajua.
Hiyo ni ushindi unapata bila hata kupigania. Natural win.
So but yako bado ni kunyamaza.
Sina nimenyamaza sasa.
Kunyamaza na kusikiza.
Wewe umepata yako?
Siasa na sales.
Na Marcus?
Siasa na sales.
Nyamaza. Anapenda nyama na maziwa.
Hapana.
Ah, hiyo haijaingia.
Hiyo ulishinda.
Ah, Si kama Gen Z
Hata hiyo game ulishinda.
Hata
hatu relate. Hizo hatu relate.
Umekataa?
Ngoja.
So unaweza freestyle kweli?
Chongeo ngeo ngeo ngeo.
Like
Waambiwe word ni sweater.
Sweater. That's easy. Nipatie vitu ngumu.
Nimevaa sweta na ngepa. Nikamcheki akahepa.
Aha.
Nikamuuliza, wewe unaenda jela?
Eh.
Akasema la.
Ah, we,
Unataka kuribato?
sina kwa saizi kama naacha ni practice hiyo kunyamaza na
Wacha tukuache kwa siasa na sales.
Ni prank, nataka utuprank.
Kwa freestyle Richie anatushinda.
Amesema yeye ni wa siasa na sales.
Yeah.
Yeah, lakini even though ni kiherehere pia. Richie, mimi naweza sema kitu Richie anatushindia nao ni kiherehere. Hii yake ni even ni forward travelers. Always.
For travel at the bus.
Yeah, ni forward. Kiherehere kwa sababu huyu msee hata ashajaribu kusimama governor.
Ni for traveler. Nilisikia nako ka slogan kake kabaya.
Ah ah.
Kabaya.
No, ilikuwa honest.
Ati sijui it's our time to eat also.
It's time for others to eat also.
It's time for others to eat also. Like what was that?
Eh. I mean, mbona nyie mkule tu, si hata wengine wakule.
Au haukuwa na team wenye alikwambia we can rephrase
Akwambia this is not
No,
this?
working.
I'm an open book.
Mm-hmm.
Si tuko ni ile tu unasema wacha si hata wengine wakule.
You know, I talk
Yeah.
Richie,
about food, I get excited.
Exactly.
I think Richie kenye ili happen,
Yeah.
Mm-hmm.
aliassemble team, but hiyo team inamwambia, bro, ni time yetu ya kukula, time yetu ya kukula. Aka confuse hiyo.
Ni ndio slogan.
Akadhania ndio slogan. Sasa akaenda akasema, yeah, it's time for
Eh, unajua niko literal.
Time to eat also.
others to eat also.
Niko literal.
Time for others to eat also.
Eh.
Did you genuinely believe you'd win?
Eh.
Walai.
Eh.
Deluded.
Yeah.
Delulu.
Yeah.
The Lulu the soul.
Eh, but kama vile tu mlisikia nilisimama nikaketi.
Mm-hmm.
Na ukalala.
Na akawa funzo kwa wengine
Na
Oh,
kama yeye.
alafu akakula nyama na maziwa,
ziwa.
Ika maza.
Akanyamaza.
akanyamaziwa.
Akanyamaza.
Na hiyo imeland.
Umeland, finally.
Ndani, ndani, ndani.
Okay. Ulistretch.
5 hours later.
5 hours.
Kama katakundu.
Hey, congrats.
Yaani tuko ndani kama
Katakundu.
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 Ah, you're saying it wrong. Ndu.
Ati?
Katakundu.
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 Yeah.
Crazy.
Utasimama for anything at any point?
Eh.
Nini?
Nini?
Na useme president.
Sio hiyo tu governor.
Okay.
Auta give up.
Eh. Eh?
Auta give up.
mimi naona badilishe county.
It's not, bado hujakula bado.
Ah, kitu naweza badilisha sign slogan.
Oh,
Mm-hmm.
Eh, so nasimama kuketi.
Sasa itakuwa
Kuketia kiti, eh.
Noma.
Nasimama kuketi.
Simama ndo niketi.
Hiyo ndio slogan.
Hawa walikuvotia?
Nani?
Nani?
Kuna mtu hapa
Aje.
Ah, ah, no, Nairobi.
alikuvotia?
Mimi sikusimama Nairobi.
Kama Tu ni your genuine friend ataenda chukue kura huko ndo akuvotie.
By that time, by that time exactly.
Hawakukufanyia hivyo? But huyo hakuwa na ID.
Hako amevetiwa.
But then niache.
Why?
Tuachane na story ya ID.
Sema ID ni hivyo.
I'm offended.
Enough is enough.
Marcus hakuwa na ID. But tafuta tu kanini katim kazuri, don't rely on your own brain.
Yeah.
Nimeona.
Unataka kwa timu yangu?
Eti? Mi naweza, by the way, tu slogans naweza kupashia
Unataka
Eh,
pashia moto tuzuri.
Okay.
mimi uta nini?
Hebu nipe moja sahi nione.
Ushakonka.
Richie will make Gen Zs rich.
Sasa ona.
Hapana. Juu hata hao majenzi si wengi huko mahali natoka.
No.
Ni kwa wazee?
Mm.
Huko ni kwa gen zote.
Oh, ni kwa gen zote. So si Gen Zs.
Hiyo utafanya. Hiyo unaweza fanya abaki ameketi. Na tunajaribu asimame.
Asimame.
Basi but nitafikiria. Niambie tu kaa uko na aspirations, I'll think of something.
Sawa. Sawa,
Oh.
Hadi huyu by the way anafanya
nitakwambia.
Mi hiyo slogan ningekuwa
masters in communication.
Sifanyi masters in communication
nishampea kitambo.
Gani?
marketing. Mi nitakusaidia kumarket.
Sawa.
Anafanya MBA, atakusaidia.
Kujimarket MBA nini.
Mi niko na
Wewe nisha hata kuemploy.
Eh,
slogan yake.
Uko na
thank you.
Sawa.
Thank you,
slogan yake?
Of course.
sir. Mm-hmm.
Haya, mpe slogan.
Unaweza ukivotia Richi utakula nyama na maziwa.
Maziwa.
Umesema turudie hiyo joke tena.
Ni kama wako.
Bro, Freddy, move on.
Nyamaziwa?
It's okay, it's okay. Imeland.
Imeland.
Ingine.
Iko ndani.
Iko ndani.
Yeah.
Iko ndani.
Iko ndani.
Sawa, tutamvotia.
Tutavote.
Tutamvotia.
Eh.
You guys mnavotingi by the way, ama mnakuanga majuu?
The last time sahi how the last vote tumefanya haukuwa unaweza kuvote because for us ndo vote ni either uende UK
Oh shit.
ama uende Stockholm. Can you vote now? Stockholm.
Yeah, so unaweza. Because we don't have an embassy in Norway.
Unaweza, yeah. We hatuna embassy Norway.
You know, yeah.
The closest iko Stockholm.
So the closest ni Stockholm ama uende UK ama Germany side, yeah.
Ama Ujero.
Yeah.
Oh, mbona tuko huko?
Yeah.
But pia ni za presidential tu cause
It's only the presidential you can vote. Hawezi vote hizo zingine.
Oh, that you can vote.
Yeah.
Diaspora votes.
Ndio maana hata zao hawakunivotia juu.
Oh, yeah.
Maybe usimame president next time.
Eh.
Yeah.
Mimi ndo Sifuna.
Ah, ah, wacha ajaribu gavana kwanza.
Kwa sasa mimi ndo Sifuna.
Now, but picture this. Hebu imagine hiyo Richie ni president.
Mhm.
Of course cabinet mimi ndo ndakuwa naiongoza najua.
Ministry of Entertainment.
Hebu ni apply au ma minister mi wacha niweke ama nikusaidie.
Ala, sasa mimi ndio president unataka kuniingilia.
Ah, samahani. Samahani.
Acha president aongee bana.
Samahani, wacha president aongee.
President, nimeomba msamaha.
Gachagua tulia.
Prezo.
Haya, hebu nipangie ministry yako
Oh,
Mnyang'anya hata hiyo kazi amejipea.
using only wase wa entertainment kama each umweke kwa ministry yake.
yeah. I like that. Na wanza na deputy president.
All right.
Mhm.
Haya, mimi ndo president.
Mhm.
Deputy nitapiga, deputy nitapea nani? Nitapea Nadia Mukami.
Oh,
Nadia Mukami.
Sio mimi.
Lazima kwanza tuanze na gender balance pale juu.
I see.
Okay.
Yeah, sababu nataka different opinion, unajua?
Aha. Amazing.
Perfect.
Mhm.
Haya. Number 3 nakoga speaker wa National Assembly.
Assembly.
Mhm.
Pale nitapea Steve Simple Boy.
You will see. Oh, mbona?
Yeah?
Mbona?
Na Steve ni mdope. Steve anaweza hold the speaker position.
Ndio vijana waache miadarati.
Okay.
So Steve, Speaker of the National Assembly.
Lazima tu control hiyo part.
Pale miadarati kwanza itakuwa speaker mwenyewe ndo anamove ile
Motion.
Okay.
Haya. Number 4 nakoga nani?
Attorney General.
Eh?
Yet Chief Justice.
Chief Justice.
Chief Justice.
Eh.
Hiyo usiponipea utakuwa umenionea.
Wacha nisikupatie. Chief Justice nitapea Kali.
Mhm.
Okay.
Yeah, cause
Anaweza soma hizo law haraka haraka.
Haraka haraka.
yeah,
Oh,
Haraka haraka tu nini constitution section
hizo hizo ndio anazirap mbio mbio nini nini.
One line.
A.
Lakini usiposikia pia anaweza kuingia. Unajua
I come from the
Another.
kibodu nini nini.
land of the elephant.
So ni ile usikize ama akulazimishe.
Unaona Kali akisoma, I come from the land of the elephants.
So calligraph Chief Justice.
Martin Luther with the right right. That's why they can handle my eloquence.
Let's go.
So Kali ataisoma katiba yote.
I agree.
Uh-huh.
No time for wasting.
Mm-hmm.
Number 5 nani?
Tupe AG.
Speaker, huo speaker wa Senate.
Attorney General. Oh, Senate.
Speaker wa Senate.
Speaker wa Senate.
Mm-hmm.
Tapea Njerai.
Oh.
Jerai, hapo umepata.
Tapea Njerai.
Mm-hmm.
Cause
Hataona.
Ah, kisiwa.
Njerai pale najua atawapanga fiti.
Haki sioni.
So nikikaa mko Matata, Marcus naweza mpatia
Mm-hmm.
Defense hivi.
So nipatie appointment authority nikuonyeshe hii kitu.
communication ya huyu jamaa.
Ah, unanishukisha cheo.
Unataka kupe communication.
Utapewa communication. Yeah.
Mm.
Fezo naweza mpatia ya Duale.
Health.
Yaani wako na uchafu mingi.
Mm.
Safisha, safisha.
Ama magonjwa ndo mingi. Sikuelewi.
Haya, Ministry of Sports na Entertainment na nini?
Kuna mchezo.
Sasa hapo tunaingia kakani.
Sports inaweza pia Marcus.
Richard anisaidie kitu. Mi kwanza ninge appoint KBC, ningeibadilisha Nairobi Gossip ndio ingekuwa
Ndio hiyo.
Thank you, genius.
official communication
Official
Ndio hivyo.
channel.
communication channel.
Yeah.
Alafu hapo ningeweka kwanza minister, kutaja apply ma minister. Wacha nianze hapo. Minister of Finance kwanza hapo hivyo. Unajua tungepea nani? KRG, the Don. Yeah. Alafu hapo niende Prime Minister. Ningemweka mzee mwenyewe kipara BN.
Okay.
Minister of Fishing, Agriculture and Smoke Services.
Costa Ojwang.
Nimweke Bensoul.
Bensoul, approved, approved.
Oh.
Yeah, Minister of Fisheries, fisherman mwenyewe.
Costa Ojwang.
Costa.
Yeah.
Costa. Yeah, actually, yeah, makes sense.
Alafu niweke hapo Minister of Family and Children Social Services and Therapy and nani? Nisaidie hapo employment mtu. Utaongeka nani?
Ungeka nani?
Hapo kwa family.
Uh-huh.
Pale mimi.
Calligraph.
Nameless.
Uh-uh.
Nameless.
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 That's true.
Nameless?
Yeah.
Yeah.
Okay.
That's true. That's true.
Actually, that's very...
Yeah.
Hapo ako tick tick.
Yeah. Lakini Minister of Foreign Affairs tunataka mtu anajua Kizungu.
Tushamvet. To nani?
Nani anaweza jiarticulate vizuri?
Nani anajiarticulate? Hebu nisaidie hapo. Appoint mtu.
Isipokuwa GLM.
Eh, pia sisi tunaweza jiarticulate by the GLM.
Oh.
Isipokuwa sisi.
Ni kazi yenu niko nayo. Hebu ni point hapo, ni point hapo.
Redsan.
Nani?
Minister of Foreign Affairs.
Redsan.
Redsan.
Reta.
Ataongea kipatoa sana.
Minister of Foreign Affairs.
Watadhani ni Jamaica, oh sorry.
Ah, nani alikuwa anaitwaje ule jamaa?
Nikita Kering.
Yeah.
Gani?
Nani?
Wajackoyah. Piga Wajackoyah Minister of Foreign
Wajackoyah.
Foreign affairs.
Affairs. As in legalize.
Eh.
Ndio.
Yes.
Wajackoyah.
Actually,
Eh.
Wajackoyah?
yeah.
Okay.
Na minister gani hatujaweka bado?
Iko.
Internal.
Ngoja.
Iko.
Ya kuimport vitu ama nini?
Tourism.
Ningepea UIS.
Yeah.
UI ya tajiri.
You are,
Ungempea
Ya
yeah.
minister gani?
kuimport mavitu nini?
Mavito.
Tuonekane za import nywele kidogo. Si unajua
Oh, yeah.
Minister of Importation. Yeah.
Imports and exports.
You are, yes, eh.
Mi ningeomba tuongeze moja na nipewe.
Okay, gani?
Minister of Enjoyment.
Aha.
Yeah.
Hata
Enjoying tu.
So Ministry of Enjoyment tumpe yake.
mimi naweza chukua hiyo.
Intercontinental.
Na nyinyi kazi yenyu
I think
Kazi yetu.
nimeipata.
mtatupea gani?
Eh?
Uh-huh.
Hey.
Mtatupea gani?
Nyinyi mnaweza olewa na president. Mkuwe first lady.
Ah, ah.
No, that's
Mi naweza taka kuwa spokesperson
Wanani?
spokesperson.
Wa nani?
wa gava.
Ogava.
Like ule mwenye anasoma press releases,
Press release.
I see.
Oh, ngoja.
mkiwa na vitu za kusema ni nini.
Do you have the qualifications?
I do have.
Okay, let's do the interview. Kwa majina unaitwa nani?
Mhm.
Mary Owino.
Mhm.
Mary Owino. Where did you go to school?
Pangani Coral.
Pangani Girls.
Uni.
Side eye. Okay. Hobbies?
Reading and swimming
Reading. Aha. Okay.
and bike riding.
Oh.
Umesahau hiking.
Hebu tu ngoja kidogo.
Skydiving.
We, tuache interview arudi.
Riding.
Hebu rudi hapo nyuma kwa bike riding ni kidogo. What kinds of bikes have you rode?
Mhm.
Yeah.
The normal ones at Karura Forest.
Ah!
Karura Forest.
Yeah.
When was the last time you were at Karura Forest?
Mhm.
2 weeks ago.
2 weeks ago.
So you occasionally
Yeah.
How was the experience at Karura Forest?
It was quite breezy.
Mhm.
Yeah.
Napenda upepo. Okay.
Why in interview gani? Get to my qualifications.
Ah, si ngoja. Qualification.
Yeah.
Mhm.
Okay. So what makes you think that you are the right person for this job?
I am confident, I am amazing, and I can communicate well.
Mhm.
And you can
Okay.
And I
communicate well.
Articulate yourself.
work well under pressure.
But there's one thing which is the most important.
Mhm.
As a government spokesperson, or tuseme spokesman, spokesperson,
Mhm.
Spokesperson.
Spokesperson, yeah.
what is your level of lying? Between 1 to 100.
Lying.
Uongo uko nayo ngapi?
Mnajua nimesema uongo ngapi kwa hii pod sahi tu hivi vile tumeketi.
Ukirate uongo yako 1 to 100, uko ngapi?
Mi najua.
Mhm.
Amesema anapenda kuride na anapenda miti. Karura.
Na anafanyiaga huko Karura.
Anafanya Karura.
And who knows whether it was a lie. But I'm really good at lying.
Level.
Ushapita.
Ebu rate kudanganya yake. Level to 1 to 100.
Kudanganya yake
Say ni referee.
naweza mpea like 89. Owino naweza danganya actually.
89. Wow. I thought utampea 69, but I do.
Ah, ah, 89.
Hapana, no.
Owino anaweza danganya.
Like said 9. Ah, okay.
Mi ndo huwa sidanganyangi. I don't know how to lie.
But unaka honest.
Yeah.
On the other side.
Stop laughing, guys.
We.
Hiyo hadi mimi sijacheka, crew ndo imecheka.
Sidanganyangi. Eh.
Jua namjua kinagaubaga.
Uongo.
Ah, ah, huwa
Yote.
Hapa.
sidanganyi. Huwa nasema tu Ukweli, but si ukweli yote.
Alternative truth.
Ukweli yako.
Yeah. You know, my truth. It's my truth, and that's what matters.
Yes.
Kwa kweli.
Yeah.
Yeah.
Haya, sawa. Unajua niko na like 3 quick fire questions, then we wrap it up.
Let's go.
Unless mko na vitu kwa roho pia mnaweza sema. Haya.
Zimeisha.
Ziko kwa maini lakini sawa.
Haya.
Ziko.
So nikiuliza like mta point to the person without speaking. Haya. Who is the biggest liar among you four? 1, 2, 3.
Marcus, kwa kweli.
Can I explain?
Yes.
I don't explain anything.
Don't explain. Tuende, tuende.
Don't explain. We move on.
Twende, quick fire.
Ni quick fire.
No rebuttal.
Quick fire, quick fire.
Twende.
Ini kuset tu, si kudescribe.
Haya, but wanasikiza Spotify, Marcus is the biggest liar.
Uh-huh. Twende.
Haya. Who has the biggest ego? Okay.
Marcus najua ni left-handed.
Fezo, things are against you right now.
Ni wewe.
When the biggest ego? Aya.
Uh-huh.
Who is the biggest lover boy?
No, I'll be lying.
Oh.
That's X.
Nobody's a lover boy.
Nobody's a lover boy.
Oh. Kazi
Yeah, but that's your opinion.
We are all loved.
That's your opinion.
tukucheza tu na roho za watu.
You are not supposed to speak.
That's your opinion.
Utapiga magoti hapa. But hao wamecount mtu,
Wamesema wewe ndio lover boy.
Sile.
wamehesabu mtu.
So stubborn, lovable, hizi haziendani hata.
Uwe. Hey. Uh-huh.
So hapo hakuna mtu amewin. Vijana mna mapenzi nyinyi.
Uishe.
Because what define lover boy?
Seem expressive of love and affection.
Ah, that's me. That's me.
No, that's me. Kama ni hivyo.
That's me.
That's Marcus.
I know how to love, guys.
Sorry.
Okay.
Who is the most dramatic in the group? Okay. Oh yeah.
I'm not dramatic.
Ni wewe. Ni wewe.
Hakuna kuexplain buda.
Nakaa wewe.
Fuata sheria, si unaona drama ashaanza.
Move on.
Yeah.
Hii mta explain in therapy.
Tunaweza point kwa love pia.
Mta explain in therapy.
Lakini kama unauliza kwa crew yetu pia, kuna mwingine tunaweza point pale.
Oh, nani?
Anashinda.
Kolo. Aya.
Uh-huh.
Who is stingiest with their money?
Hey.
Hey, Richie.
Jamani governor.
Bwana gavana jameni.
Jamani.
No explaining.
Umse hata pesa I think zinalalanga.
Again, kama tunaongelea crew, Kish.
Nikish.
Kisha kwa wapi?
Ni Kish.
No, tunaongea hapa watu wa Matata.
Stingiest with money.
Kwa Matata.
Ni wewe. Anaweza nyima mtu 50 bob.
50. Wapi akupe?
Iko wapi?
Iko wapi?
Tunaweza clarify. Yake haiwezi kunyima, lakini ya Matata ya kampuni hata uruke juu urudi chini. Upewi hiyo pesa.
Upewi.
Pay.
We all have roles in Matata. Rich is the finance officer in Matata.
Nice, nice, nice.
Yeah.
Oh, you put the right person.
Yes.
When you amazing.
Prophet.
Yeah.
Uh-huh.
Okay. Nimemaliza actually.
I thought you
Unless mko na zingine.
Amazing.
Nice.
were who's the goodest, baddest,
Oh,
The baddest in the group.
The kind.
tuulize, who is the baddest in the crew?
Better than most.
Ungeuliza who has a bright future? You didn't say
Nani ako na bright future?
Who has the brightest future among you four?
Future.
brightest future.
That must be me.
me.
Okay.
Of course it's me.
It's everyone.
I like that. Yeah, but that, yeah.
Ah, lakini brightest future.
Ni wewe.
Fezo hana light at the end of the tunnel.
Oh, hana gaishe.
Akona tu tunnel. Akona tunnel.
Sasa hiyo ni ego.
Ule amebaki tu kukufa sasa.
Tunachimba, bado tunaichimba.
Hey, hapana, you guys. Hey. Who's more creative?
Most creative among you four.
They all know it's me.
Wote.
All of us. All of us.
All of you guys.
I think hapo tuna nini?
Yeah.
It's competitive.
Yeah, yeah, nice.
It's competitive.
Yes.
Competitive.
Yeah.
Yeah.
Nice. Billy, uko na swali?
Nilisikia kwa music videos kila mtu ako na role ya what they look at. Kuna mtu aesthetic, kuna mtu wa culture.
Oh, nini?
Guess Richini. Anaka?
Yeah. Eh?
Huyu anaangalia kama tu tumefika.
Anaangalia ka kila mtu ako amefika.
Yeah. Hebu ingia WhatsApp.
Yeah, that's all I had. Kama mko na mengine ya kusema,
Nice.
As tuna reversed kwenyu.
say it.
Okay, who's the loudest?
Who's the loudest?
Shy.
It depends. Okay.
Tunaweza hata si changie hiyo.
Changia. Who's the loudest?
Nani?
Si tuchangie wote.
All.
Hiyo sauti yako ilikuwa kubwa sana.
Mbona mnani na
On camera.
nitapunguza volume.
Wanakusikia ukiwa huko.
Always loudest on camera.
I'm loudest
Yeah.
On camera.
on camera actually.
Yeah,
Ah, okay.
Yeah.
that's true. That's true.
Okay. Who is the lover girl?
Mimi.
Yeah, for sure.
Who lies the most?
Guys, Billy na Enzo wameshasema.
Okay. Who's the mother of the group?
Hey, umekuwa ukinidanganya.
Who's the mother of the group?
Mother hen.
What do you think?
Ah, si mother hen, the mother.
Mother.
Yeah, I like the caring.
Okay.
Labda wa nini?
Both.
Umehesabu both? Umeka both ama umeka mimi?
Msema both.
Oh,
Msema both.
Good.
both, okay.
Eh.
We are both the mothers.
Yeah.
They're both the mothers.
We are both the
What?
Without hen.
mothers.
Who's the cry baby?
Was it? Okay, guys. Ni mimi, ni sawa.
Okay, who? Yeah.
Who's the lover girl?
Nyamaziwa. Tuendelee.
Yeah.
Zimedai.
Zimedai.
But this was so lovely.
Yeah.
Thank you.
Thank you so
Vibes.
Thank
This was so
much.
you for having us.
lovely. This was so lovely.
Yeah.
Unajua kuna moment sikuwa nadhani ita happen.
No.
Tulikuwa tunaongea na Kolo tuko, how is it gonna happen?
Dream come true.
But I'm so happy it has happened.
Yeah.
No, but we are fans. We are definitely the fans of the podcast.
Oh.
Thank you.
And also for us, it's just like, it's lovely, manze, to be in your company.
Thank you.
How blessed we are that you guys have given us the chance.
Mm-hmm.
Kukua kwa hii platform.
Mm-hmm.
We do not take it for granted.
Mm-hmm.
Yeah. But also, yeah, also on top of that, to my guys, I want to say, guys, I love you.
Oh.
Yeah. But pia, pole, shout out the crew mazee.
And
Mko na crew poa sana.
shout the crew. Yeah.
Mm-hmm.
Mecheki vile mnafanya kazi and the future is bright also for you guys, man.
Thank you. Thank you so much.
Mbele pazuri.
Thank you.
Mbele pazuri.
Thank you so much.
Yes.
Actually, I foresee you guys becoming like
Kofiti.
Yeah.
Nani hapo tunaenda?
bigger than bigger than bigger.
Yeah.
Thank you. Thank you
Yeah.
Exactly.
so much.
Amen.
Thank you.
So always, we are always available.
Yeah.
If kama mnataka anything, if mna need help, if it's anywhere we can help.
Mm-hmm. Okay.
Nyama, maziwa, nyama, ziwa.
Yeah, but
Yeah, we are always there.
Ako.
We are always there to give our advice,
Oh, thank you.
mm-hmm. Mm-hmm.
opinions, and anything that tunaweza.
Mm-hmm.
Yeah.
Oh, we love you too.
Yeah.
Mbona hawakusema they love you too?
Thank you so much.
Ah, sio wako na shida ya expression.
I'm just saying I love you too. Oh.
Yeah.
Sema I love you guys tena.
I love you guys.
Hii
Well,
Poa, hiyo ni poa.
itabidi kauji kidogo.
Hadi Makasa ameangalia side ingine.
Wazi.
Inakubalika.
Rada.
Wajua
Inakubalika.
Ati inakubalika.
wanasemanga nini? Tuko na
Yeah, that's funny.
Thank you.
Uh-huh.
kwa group chat yetu.
Thank you.
Same.
Ukiweka, ati for example, kutaka kwa trigger sasa andika good night.
Ai.
Unasikia tu voice.
Ama inadeletiwa.
Eh.
Hasa anaweza kutoka kwa group wakurudishe tu.
Guy, I'm express love to each other at all.
Eh.
Ai, hatuna hiyo time.
Ati sini.
Eh.
Damn, guys.
No, I keep telling these guys, just show more of your emotions.
Show more of your
Well, you have to wear your heart in your sleeve, bro.
Mm. Yeah.
So,
Sema tu I love you.
Thank you.
but also, it's the background. Hata kama umezaliwa kula mawe.
Oh, ni enye singesema I love you.
Yeah. Well,
So, yeah.
Kula mawe.
thanks.
Ah, yeah.
Maisha already ni ngumu.
Ni ngumu.
Unakula mawe. Walipa bado kunaitwa hivyo? Ama
Yeah.
Kuja change.
Bado kunaitwa hivyo.
Sasa honestly hiyo ni swali gani?
Bado kuna ni
like
Ni kama useme Nairobi jina imebadilika.
Liga.
I think kuna jina zenye with time mnaweza
by the way, ama
No, ina change.
badilisha tu.
unadhani ni jokes?
Mbagathi West imekuwa Raila Odinga Road. Things
Mm.
Like
change.
Ah, okay.
na pia kuna unajua words carry some power. Kula mawe already ni kama
That's true.
Kula mawe.
imekusentence kwa
Yo.
Actually,
mashida.
Mm-hmm.
Yeah.
I think the name, the reason why inaitwa kula mawe, I don't know, is because kuna mawe mingi.
Mm-hmm.
So we used to sell those stones. Tunazipiga zinakuwa kokoto tunauza. Unapata pesa ya kula.
Oh.
I don't know, that's what I think. Hakuna mtu alituexplainia, but at least
Oh, the mawe thing.
Mawe.
tulikuwa tunauza kokoto.
Oh, literally mnakula mawe.
Eh.
Mm-hmm.
Shit.
Tulibonya hizo madimanga jo.
We.
Damn.
We.
Nilisikia hadi hukuwa na ma fingernails na ma fingertips.
Yeah, Anna,
Alright,
Zilimea.
Zilimea finally.
zimemea sahi?
Zilimea?
you see the way you go into immigration unafanya hivi?
Ah.
You always have to wait for this guy.
Eh.
Oh, jua ziridiki.
Ai, mawe ilikuwa ime
Somi kitu, ana fingerprints.
Oh, damn.
zilirudi.
Oh, zimerudi?
Zilirudi.
Hey, God works wonders.
God, I mean.
Na sasa zilirudi zikiwa same kama za kitambo ama zinameanga with a new formation?
Mambo ya Mungu hii. Sasa ziko better sasa, unajua ziko softer.
Ziko better.
Oh.
And then as a fellow rider, Richie, you know, he used to ride motorbikes.
Okay.
Yeah.
Oh, okay.
Wewe dem, unaendesha bike gani?
See, but as a fellow bike
Ah, si ya baiskeli.
Nduzi.
rider, yes,
Oh.
Eh,
Bike rider.
like us.
pale Karura kwa mamiti.
Yeah, kwa mamiti.
Eh.
Bike riding kwa mamiti.
Yeah, he used to be a Nduthi guy. When Nduthi was Nduthi, the first editions of Nduthi guy.
Oh. Kwani sasa nduthi ni nini?
Mm.
Nduthi is pikipiki.
Nduthi ni nduthi.
Sasa ni pikipiki.
Oh.
Sasa pikipiki.
Ulikuwa msee wa boda? Ulibeba wasee?
Nduthi.
Eh.
Okay. That's nice. Ukaacha?
Ukitaka kubebe naweza.
Oh. We can talk about it.
Mi niko na helmet, unaweza nibeba.
Na Marcus.
Yeah. Alikuwa?
Marcus alikuwa king of the streets.
Kijana wa mtaa, king of the streets.
Wewe.
Literally.
Dandora.
In short, chokosh.
From Dandora.
Chokosh.
No, Marcus used to be a street boy.
Oh.
No, true story.
True story. No lies.
Walai.
Walai bila.
Naweza uliza ulikuwa na beg wapi?
Hakuna kubeg.
Area yako ilikuwa wapi?
Nikwambie.
Like,
Heshima yake.
Si umeona ni mslo? Ile gama alivuta ule.
Walai, kuna siku kunakuanga na territories.
Yeah, lakini ilikuwa ina depend squad wapi inaita.
Oh. Ni wapi ulikuwa unapatikana sana?
Dandora, Ngara.
Oh.
Yeah.
Tao.
Tao?
Tao.
Hata Tao ungeingia.
Oh, kuna
Unapigwa.
Makatel machokosh tu.
Kuna katelo wa machoko.
Yeah, of course.
You can just go to a zone na hivyo tu.
Kila mtu ako na zone yake.
Oh, damn. So yako ilikuwa Dandora na Ngara.
Yeah.
So ukiomoka unaweza move up, unaweza enda Tao. Kateli yenyu ukiomoka mnaenda Tao.
Haiwaki hivyo bana.
Inawaki
Haiwaki hivyo jo.
Ni territory, kila mtu ako na territory yake. But lakini hakuwa wa kuomba, alikuwa ni wale wanaiba.
Oh, ulikuwa unaiba?
Kwa wabaya, unarushiwa mavi kwa uso.
Shit. Niambie kitu uliwahi iba yenye ilikubamba.
Hiyo ni bait.
Oh, by Thank you, asante Kezo.
Utafungwa jela. Na confess. Sema hujaiba. Huyu ni ndio msimfungishe jela.
Masasa ungekula papa saa hii.
Ulikuwa mtoi.
It's good we have a lawyer in the house.
Anaweza fungwa jela.
Dogo.
Nyinyi naona mnataka
Wakili amekataa.
Fifth Amendment.
Wakili amekataa.
Lakini huyu hajasema, huyu alikuwa anauza avocado Gikomba.
Yeah, me, I used to be a hawker.
Yeah.
Na kitunguu.
Yes, a very good one at the side of it.
Makes sense, makes sense.
Customer tropical, tropical, tropical.
Ndio unasikia Fezo akiongea words kama dhao kwa siku, jamaa anakoga dhao tano.
Yeah.
Okay.
Ni second nature.
Shazoea.
So, you know the kids who sell you stuff in the streets? That was me. That was Gikomba, Marikiti.
Ulikuwa unazitoa wapi?
So, do a sell, go back. I only had one enemy, which was Kanjo. Other than Kanjo, I loved everybody.
Ulikuwa tu sawa.
So me, I'm very like sai hapa hivi, itoke tu kujificha. Hakuna mtu anaweza jificha kunishinda.
Ama ndo maana unakuwa na wasiwasi hivi.
Yeah.
Explains it.
Victim of child labor.
Okay. Oh,
No, bro, we were making money.
Teseka sana huyu.
But ulikuwa how old when you first started selling?
When I first started, I was I think 6 going 7.
6 going 7.
Yeah.
Hey,
Child labor.
No, I didn't.
Child
No. Sikuwahi jiona kama mtoi. That's the thing.
Okay.
Kwa sababu me, I was like, hey, yo, I'm bringing something to the table. Yeah. It's not a waishe thing. Me, I was making money.
Si uishi.
No.
But ukifikiria the age hapana.
Pole, Joe.
Basi
Pole.
Are you okay now?
Are you okay now? Did you heal?
You know, bro, mimi baba vitu kuna shingo. Nadhani kwani niko na strong neck.
Shingo iko sawa?
Bro.
Iko sawa.
Iko strong.
Sasa hii shingo inafanya kazi?
No, me back yangu. Unafikiri kwani na kari Matata?
Okay. Iko strong.
Bro, I have the
Na Rishi, kwani nduthi ulikuwa ukiwa pia wewe mtoto?
Umejuaje? Hauoni hata
Kuna kierere fulani hivi.
unaona macho ine? Ni ya nduthi. Hata unaona hii nywele hapa mbele ilichukuliwa na upepo ya nduthi.
Ah, ni helmet, iliguara sana.
Kweli, ni helmet. Unajua sasa unashinda na helmet kila wakati.
Si helmet na joto itafanya nywele ime ama it doesn't work like that.
The opposite.
Okay. Take it from a baldy.
Yeah. So as you can see, Matata, we are hard workers.
We mmegrind since birth.
Wanoma kutoka utotoni. Yeah. So tukikwambia tukizaliwa Fezo alikuwa anakata kutoka nje, he knew what was coming.
Proud of you guys.
Kula mawe.
Yeah, akajua ni kugumu. Huku mali naenda.
Nitoke Nitoke nikakula mawe. Acha nikae huku.
Crazy.
Shout out to Isiolo.
No.
I'm ready to cut the shit.
Tumemaliza.
Yeah.
Thank you so much for watching, guys. This was
GLM.
Simseme jina yenu.
Oh my
Oh, ni sisi unaita this.
Oh, hadi mimi sikuwa najua mnafaa kusema jina yenu.
They are.
Haya, tuambie tena.
This was.
I'm here with
Okay, basi. Thank you so much, guys, for watching. I'm here with
Matata Matata.
Don't forget to get your tickets. August 8th, tupatane.
And we'll be there.
Mass House.
Yeah.
We will be there. Kwani
Kwani mimi ni nugu.
Nyama na maziwa. Nyamaziwa.
Not again.
Mi hata naweza freestyle kwa shinda.
Okay, kuna verse yetu yote mnajua basi. Mnaweza piga.
Baby, don't touch me there. Mikono weka juu.
In the air.
Ami say touch me there. Yeah. Shuka down low.
Me there.
8th of August. Wewe kuwakumbusha tu. Kuwakumbusha tu.
Haya. Sawa.
Tickets, you can find them at matata.hustlesasa.shop. And again, this was amazing. Remember, nyama na maziwa ni nyama ziwa.
We, sasa, Cut it.
Ni hivyo. Bye guys. Bye.
It's done.
Cut the show.